여러분 안녕하십니까?
Hello, everyone.
Habari kila mmoja.
큰 은혜로 이번 주간 또 이렇게 집회를 할 수 있어서 감사합니다.
I'm so thankful, but by the amazing grace of God that we're able to have this Bible seminar this week.
Na moyo shukrani kwa neema ya Mungu tumeweza kufanya hii semina ya Biblia wiki hii.
저는 개인적으로 성경을 한 10권 정도 가지고
Now, personally, I have about 10 Bibles.
Mimi mwenyewe nina Biblia zaidi ya 10.
I have one in my office, and also one at the church, and one in my bedroom,
Moja ipo ofisini kwangu na pia nyingine ipo kanisani na nyingine ipo chumbani ninapolala,
외에도 제가 성경을 여러 권 있습니다.
and also I have many other Bibles that I have.
na pia na Biblia nyingine nyingi ambazo ninazo.
제가 너무 행복하게 생각하는 것은
But what I am very happy about is,
이 성경이 이렇게
Lakini kile ambacho ninachofurahia zaidi ni
구텐베르크에서 이제 금속활자 만드는 책이 만들어지기 시작했는데,
and so through the Gutenberg, the print text was made, and through that the books were beginning to be published.
na kupitia hiyo kampuni ya Good Trademark, basi hiyo Biblia ziliweza kuchapishwa na hapo zikaweza kutolewa.
And back then it was very difficult to have your own Bible.
Lakini zamani ilikuwa mwanzo ilikuwa ni vigumu kuwa na Biblia yako wewe mwenyewe.
구텐베르크 어머니가 신실하게 하나님 믿는 성도였다고 말합니다.
And they say that Gutenberg's mother was a woman who really sincerely believed in God.
Na watu wanasema kwamba Goodman Mother, mama yake alikuwa ni mtu ambaye
구텐베르크 어머니가 한평생 성경 하나
And Gutenberg's mother, it was her lifetime wish to own a Bible.
anamwamini Mungu. Na huyo mtu ilikuwa ni matumaini yake siku moja aweze kumiliki Biblia.
구텐베르크 성경을
So in order to publish, be able to print the Bibles, he, Gutenberg, invented the movable type.
그 덕분에 저희들은 작은 돈을 가지고 신약 전체를 사서
Na huyo ili kuweza kuchapisha hiyo Biblia, huyo Gutenberg aliweza kwenda katika hiyo sehemu ya machapisho.
And through that, we are able to, with a small amount of money, buy the Old and New Testament and own it.
Na kwa kupitia hiyo tukaweza, kwa kupitia pesa ndogo, kila mtu akaweza kununua Biblia kwa pesa ndogo.
그 성경 안에 들어가서 세상 어디 느낄 수 없는 새로운 세계를 맛봤고,
And in the Bible, I was able to experience a new world you cannot find anywhere else.
그 성경 속에 있는 세계는 내 삶을 완전히 바꾸어줬어요.
Na pia katika Biblia niweza kuona kitu ambacho huwezi kukipata sehemu yoyote.
And the world inside of the Bible completely changed my life.
그래서 제가 이런 이야기를 하는 게 그냥 성경 이야기하는 게 너무 아름다운 일이고 기쁜 일이고요.
Na neno ndani ya Biblia kiuhakika kabisa likabadilisha maisha yangu.
And so for me to be able to talk about the Bible is something very beautiful and precious.
Na kwangu mimi kuweza kuzungumzia Biblia ni kitu cha thamani na kizuri.
저는 그래서 이 많은 행복 가운데 가장 좋아하는 행복 가운데 하나는 저희 아버지십니다.
And of the many precious happiness that I have, the most precious one is about my father.
Na kati ya nyingi ya furaha nyingi nilizokuwa nazo, furaha kubwa ni kuhusu baba yangu.
And when I was preaching the gospel, I had been very busy, and in the beginning, I was very poor.
제 형님이 계셨는데
Na nilipoanza kuhubiri Injili hapo mwanzo nilikuwa maskini sana,
I had an older brother.
형님은 아버지를 모시고 고향에 사셨어요.
nilikuwa na kaka mkubwa.
And my older brother took care of my father, and they lived in the countryside.
그 형님이 집이 좀 낡아 집을 새로 지으려고 돈을 좀 준비했는데
Na huyo kaka yangu mkubwa alikuwa anamwangalia baba yangu na alikuwa anaishi sehemu za vijijini.
And because our house was very run down, my older brother was preparing some money to build a house.
Na kwa sababu nyumba yetu ilikuwa inaanguka chini, basi kakangu mkubwa alikuwa anaandaa pesa za kufanya matengenezo ya nyumba.
일본에 저희
And our uncle in Japan, he runs a big construction company.
Na mjomba wangu katika nchi ya Japan yeye alikuwa anaendesha hii kampuni kubwa ya ujengaji.
And he told my brother, if you come and work at my company, I will pay you.
Na akamwambia kaka yangu kama angeenda kufanya kazi kwenye kampuni yake angemlipa.
So my older brother went to Japan.
Basi kakangu mkubwa akaenda nchi ya Japan.
그 당시 일본 한국보다도 인건비 비싸서 한 10배 비싸기 때문에
And back then, human labor in Japan was about 10 times that of Korea in terms of price.
몇 달, 한 6개월 정도 제
Na wakati huo katika kazi ya mtu anayofanya kipato chake ilikuwa ni kama mara ya 10 ya
And so if you work about 6 months, you can make a lot of money.
그러던 사이에 제가 아버지를
Korea. Na ukienda kufanya kwa miezi kadhaa unapata pesa nyingi.
And then during that time, I took care of my father.
Na wakati huo mimi ndiye nilikuwa nikimwangalia baba yangu.
제가 조그마한 예배당에 작은 방이 몇 거기 아버지가 계셨어요.
And then I just started preaching the gospel. It was a small church with a small room, and that's where my father stayed.
Na pia nikaanza kuhubiri Injili katika kanisa dogo na watu wachache.
제 속에 일어난 예수님과 일어난 저희 가족들의 변화,
Hapo ndipo babangu alipokuwa akikaa.
Oh, the change in my family through Jesus.
제 아들, 딸.
Na familia yangu ikabadilika kupitia Yesu.
The change in my son, my daughter.
Nikabadilisha mwanangu, binti yangu.
I cannot say it all in words.
Siwezi kusema yoyote kwa kupitia maelezo.
자, 오늘 저녁은 먼저 성경 읽고 이야기를 시작하겠습니다.
And tonight I will first read from the Bible, and then I will speak.
오늘 성경은 누가복음 6장
Na hapa leo nitasoma kwanza kwenye Biblia alafu nitaongea.
And tonight we'll read from Luke chapter 6, verse 1.
Leo tutasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka
We'll read from verses 1 through 11.
누가복음 다 찾아주시기 바랍니다.
mstari wa 11.
Please, everyone, open your Bibles to the book of Luke.
신약의 마태, 마가, 누가, 요한
Tafadhali kila mmoja fungua Biblia yako kitabu cha Luka Mtakatifu.
In the New Testament, it's Matthew, Mark, and then Luke.
Katika kitabu cha Agano Jipya kuna Mathayo,
John.
그 세 번째 책
alafu kuna Marko, kuna Luka.
And the third book is Luke.
Na kitabu cha tatu kabisa ni Luka Mtakatifu.
We'll read from chapter 6, verse 1.
Tutasoma katika sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza.
안식일에 예수께서 융단 사이를 지나가실새 제자들이
I was born in 1944.
Nilizaliwa mwaka 1944.
And the year after that, Korea became liberated from Japan.
Na tangu mwaka hapo nchi ya Korea iliweza kuwa huru katika nchi ya Japan.
And in 1950, when I was about 7 years old, there was the big Korean War.
Na katika mwaka 1950 wakati na miaka 4 kulikuwa na vita kubwa kati ya Korea.
And back then, the way we lived was very pitiful.
Na wakati huo maisha tulikuwa tunaishi ni maisha ya kutia huruma sana.
And I started elementary school when I was 7.
Na nikaanza shule hiyo ya msingi wakati nipo na miaka 7.
30% of the kids in my class had no fathers, no mothers.
Tatu ya nusu ya wanafunzi waliokuwa darasani walikuwa hawana mababa, walikuwa ni maisha ya maumivu sana.
And also, there were not men, there were no men, so people were unable to farm and there was no food. A lot of people went hungry.
Basi kulikuwa hakuna wanaume wengi, kulikuwa hakuna mashamba na watu hawakuweza kushamba, basi kulikuwa kuna njaa kubwa.
So whenever I read the book of Luke, I really like this because
Basi naposoma kitabu cha Luka nakipenda sana kwa sababu
no, back then with my friends, when the wheat would ripen,
na wakati huo mimi na marafiki zangu, wakati ngano ilipokuwa imekomaa tayari,
we would break off the wheat, go up to the mountain, start a fire, roast the wheat, blow off the shells and eat the wheat.
Mimi na marafiki zangu tunaenda tunachukua, tunaiba, tunaenda zetu kujificha.
It's stealing, right? But in the Bible,
Lakini hapa kwenye Biblia,
if you go to a field and use a sickle to harvest, that's stealing. But if you do it with your hands, it's not stealing.
na katika Biblia ukienda ukichukua hiyo sio kuiba.
Oh, for me, if it was like that, it would have been so nice.
Na kama ingekuwa ni enzi zangu hilo jambo lilikuwa ni zuri.
And that's what it says in the Bible.
Na hicho ndicho kinachosema Biblia.
It's stealing if you use a sickle, but if you break it off your hand and eat it, it's okay.
Inasema ni kuiba kama utatumia hiyo siku. Lakini kama ukivunja kwa mkono wako na kuchukua, hiyo iko sawa.
But back then, I didn't know that.
Lakini hapo mwanzo sikujua hiyo.
But in Korean law, you're violating the law if you do it with your hands. It's different from the Bible.
Lakini katika nchi ya Korea kama ukifanya hivyo kwa mikono yako unavunja sheria.
And so that was how I stole back then, so I begged so much for forgiveness.
Na hivyo ndivyo nilivyokuwa naiba hapo mwanzoni, na niliomba msamaha mara nyingi.
As I lived life,
Na kama nilivyokuwa nikiishi maisha,
and through going to church, I learned many things.
na kama vile nilivyokuwa naenda kanisani, nimejifunza vitu vingi.
I learned the Lord's Prayer.
Nimejifunza sala Baba Yetu, nimejifunza mambo ya mitume, nimejifunza amri 10,
I learned the Apostles' Creed. I learned the Ten Commandments. And I learned many things about actions and works.
na nimejifunza vitu vingi kuhusu matendo na kazi.
But I did not know what true faith was.
Lakini sikujua imani ya kweli ni ipi.
I diligently went to church. I prayed.
Na kwa bidii nilienda kanisani, nimeomba.
You know, the sins that I committed, stealing wheat or stealing apples or persimmons.
Na hiyo dhambi niliyofanya kuiba matunda maepo na kuiba hayo vitu vingine,
I knew that was sinning, but it was so tasty, so I got together with my friends and did that.
nilijua kwamba nilikuwa ni dhambi, lakini vilikuwa vitamu. Basi tukakusanya, nikajikusanya na marafiki zangu tukawa tunafanya hivyo.
And those things remained in my heart as sin and tormented my heart.
Na hayo mambo yalikuwa yanafanya yanatesa roho yangu.
And even though I read the Bible,
Na ingawaje nimesoma Biblia,
I was unable to know the true meaning of the words of God in the Bible.
lakini sikuweza kujua maana halisi ya neno la ukweli kwenye Biblia.
And this is what most pastors had taught.
Na hivi ndivyo wachungaji wengi walivyofundisha.
Do no work at all on the Sabbath day.
Usifanye kazi kabisa siku ya Sabato.
Why is that?
Kwa nini hivyo?
Because that's what the Bible says.
Kwa sababu hicho ndicho Biblia inasema.
Remember the Sabbath day to keep it holy.
Ikumbuke siku yako ya Sabato kuishika iwe takatifu.
You shall do all your work therein for the 6 days.
Utafanya kazi zote kwa muda wa siku 6, na siku ya 7 ni siku ya Sabato ya Bwana.
And the seventh day is the Sabbath day of the Lord. You shall do no work therein.
Upaswi kufanya kazi yoyote ile, hata iwe mtumwa wa kike, mtumwa wa kiume,
Male servants, female servants, or the guests of your gates, no matter who they are, they shall not work.
au mgeni nyumbani kwako, haijalishi ni mtu gani, hatakiwi kufanya kazi.
This is the fourth commandment of the Ten Commandments.
Na hiyo ni amri 4 katika amri 10.
Without knowing the true meaning of the Ten Commandments at all,
Pasipo kujua maana halisi ya amri 10 ni,
and we were taught that you have to keep them all, so we tried to keep them.
basi tulifundishwa tunapaswa kuzishika na tulijaribu.
When I became 19 years old,
Nilipokuwa na umri wa miaka 19,
what God did for me was He blocked all my ways.
Mungu alichofanya katika upande wangu ni kuzivunja njia zangu zote.
It was so difficult to live without any hope.
Ilikuwa ni jambo gumu kwangu ambalo lisilokuwa na tumaini.
And we were so poor, I was unable to continue going to school.
Na tulikuwa maskini, hatukuweza hata kwenda shule.
I was poor, I was hungry, it was difficult.
Nilikuwa maskini, nilikuwa na njaa, ilikuwa ni maisha magumu.
너무너무 고통스러웠어요.
And living day by day without any hope that things are going to get better, it was so painful.
Na kuishi siku baada ya siku pasipokuwa na matumaini kwamba mambo yatabadilika ilikuwa ni jambo la uchungu sana.
And even though I went to church, Faith, how am I supposed to believe?
Hata katika imani ilikuwa ninanipaswa namna gani niweze kuamini?
All I knew was that I was not supposed to sin and be good. That was it.
Vyote nilivyovijua kwamba nilikuwa sitakiwi kutenda dhambi na hicho tu.
And even though I read the Bible,
Na ingawaje nilikuwa nasoma Biblia,
the Korean Bible is 1,800 pages.
na katika Biblia ya Kikorea kuna kurasa kama 800.
In the no pictures, it's just packed with words.
Ni hakuna picha yoyote, imewekwa tu maneno.
And if I don't do anything and just read the Bible,
Na kama nisipofanya jambo lolote nikisoma tu Biblia, ndani ya siku 6 naweza kuimaliza Biblia yote.
in 6 days I can finish the whole Bible once. If you read 10 hours a day.
Kama nikisoma masaa 10 kwa siku.
And I read the Bible one time, two through, twice, three times, four times through.
Na nikasoma Biblia mara moja, mara mbili, mara nne yote.
And I read the Bible and I knew it,
Na nikasoma Biblia nikaijua,
but I could not tell what this was meaning.
lakini sikuweza kueleza nini maana halisi.
I just went to church, tried to be diligent and be good, repented my sins, and prayed, gave offering.
Nilikuwa nikienda kanisani, nilikuwa mhudhuriaji mzuri, nikitubu dhambi zangu, nikiomba, nikitoa sadaka.
And if you just believe, you'll be a man of faith, they said.
Na kama ukiamini utakuwa mtu wa imani, hivyo ndio wanavyosema.
Didn't know. They did not know the Bible well.
Hawakujua Biblia vizuri.
But that wasn't only me.
Lakini hiyo haikuwa mimi tu peke yangu.
If people don't know the whole thick Bible, they know bits and pieces.
Watu hawajui Biblia yote kiundani, wanajua tu sehemu za upande.
But people don't deeply understand what it is God is trying to say.
Lakini watu hawaelewi vizuri kiundani kitu gani ambacho Mungu anajaribu kusema.
And yeah, I've sinned.
Ndiyo nimetenda dhambi, lakini napaswa dhambi zangu zisamehewe.
And I have to get my sins forgiven. And people repent and confess, beg for forgiveness.
Watu wanatubu na kuungama kwa ajili ya kusamehewa dhambi zao.
That's what I did. But did my sins get forgiven or not?
Lakini je, wanapofanya hivyo dhambi zao wanafikiria zimesamehewa au la?
And that was how I lived for a year, 2 years.
Na mimi hivyo ndivyo nilivyokuwa nikiishi kwa miaka miwili.
In 1962, when I was 19,
Mwaka 1962 nilipokuwa na umri wa miaka 19,
back then I applied for the vocational military.
na wakati huo nikaomba kuingia jeshini katika hizo siku za likizo.
And I was so hopeful towards the vocational military.
Na wakati huo nilikuwa na tumaini kubwa.
If I became a vocational officer,
Na kama ningekuwa mtu wa vocational, afisa wa vocational, naweza kwenda katika shule.
I can go to night school. And with my monthly pay, I'll be able to pay the school tuition.
Na pia katika hiyo pesa nayolipwa kwa mwezi naweza kulipia tuition.
So after I graduate that college, get discharged from the army,
Na pia baada ya kuhitimu hiyo college, nikitoka katika jeshini
and get a job, I'll be able to make a living, I thought.
na nikipata kazi naweza kuishi maisha yangu, nilifikiria hivyo.
So I signed up for vocational military.
Basi nikasaini kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
At the physical, I passed the internal medicine, external medicine. I passed the physical.
Na katika mambo ya viungo vya mwili nilikuwa nikapita waliponifanyia uchunguzi nje na ndani.
I don't have very great physicality, but I didn't have much of a problem.
Nilikuwa sina shida yoyote. Nilikuwa sina shida yoyote kubwa.
But the last stop was the dentist.
Lakini kituo cha mwisho kufanyia uchunguzi ni kwa daktari wa meno.
And there was a problem. My front tooth was a little chipped.
Na kulikuwa kuna shida kidogo, jino langu la mbele lilikuwa limevunjika kidogo.
If you look closely, you can't really tell.
Na kama ukiangalia karibu kwa karibu huwezi kuona.
I never thought that the medic would take that to be a problem.
Lakini sikuweza kufikiria kwamba daktari angelichukulia hiyo kama shida.
I almost passed everything, but at the dentist,
Nilikuwa ninakaribia almanusura nipite kila kitu, lakini nilipofika kwa daktari
at the physical, the dentist medic signed my card.
na katika hiyo vipimo vya afya yangu ya mwili akasaini, sikuelewa inamaanisha nini.
I didn't know what that signature meant. He signed something, I didn't know what it meant.
Alisaini kitu ambacho mimi sikuelewa nini kinachomaanisha.
I compared to it with my friends, it was a different signature. Let me look at your teeth.
Na nilipoangalia kwenye hiyo ya rafiki yangu ilikuwa ni tofauti.
My friend had fine teeth. I realized, oh, I'm disqualified.
Na nilipoangalia jino langu nikatambua kwamba mimi nimetolewa, na nikaongea na huyo daktari, na tafadhali nisaidie.
And I spoke to the medic. Please help me out. He said, no.
Akasema hapana.
If it's your molar tooth, I'd let you go.
Kama ingekuwa ni jino la ndani gego ningekuacha uende.
But your front tooth is so visible, how could I let you go?
Lakini kwa sababu ni jino la mbele, hiyo ni vigumu, siwezi kuacha upite.
If I could replace my tooth, it would have been good, but I had no money for that.
Kama ningeweza kubadilisha jino langu ingekuwa ni jambo zuri, lakini nilikuwa sina pesa wakati huo.
I had all my high expectations for this.
Nilikuwa na matarajio yangu makubwa kabisa.
Before that, I tried to go to my uncle's company in Japan.
Kabla hapo nilijaribu kwenda kwenye kampuni ya mjomba wangu Japan.
But back then, that was not possible because Korea and Japan had no diplomacy.
Lakini hapo mwanzo ilikuwa ni vigumu kwa sababu kati ya Korea na Japan kulikuwa hakuna diplomasia.
I tried to get on a smuggling ship, but it didn't work out. And here I fell into despair.
Lakini hapo pia nikaangukia kwenye hiyo hali ya huzuni.
I thought because I committed so many sins, God was cursing me.
Na nilifikiria kwa sababu nimetenda dhambi nyingi Mungu ananilaani.
I did not know how to receive the forgiveness of sin.
Na sikujua namna gani ya kuweza kupokea msamaha wa dhambi, ingawaje nilikuwa naenda kanisani.
I went to church, but still I remained in sin.
Lakini bado nilikuwa nimebaki kwenye hali ya dhambi.
성경을 내가 지금까지 보아왔던 눈하고 다른 눈으로 볼 수 있는 시간이 있었어요.
And there was a time I was able to see the Bible with a set of eyes different from the ones I was using.
Na kulikuwa kuna muda nikaweza kuiona Biblia katika mtazamo tofauti wa macho ambao nilikuwa nikiangaliaga mwanzo.
They say if you keep the 10 Commandments well, you'll be blessed.
Wanasema kama ukishika hizo amri 10 utabarikiwa.
You shall have no other gods before me. You shall not make idols unto yourselves.
Usijitengenezee miungu mingine.
Do not take the Lord thy God's name in vain.
Usitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Remember the Sabbath to keep it holy.
Ikumbuke siku ya Sabato ishike iwe takatifu.
Honor thy parents.
Waheshimu wazazi wako.
Thou shalt not murder. Thou shalt not commit adultery.
Usiue.
Thou shalt not steal.
Usifanye uzinzi. Usiibe.
Thou shalt not give false testimony. Thou shalt not covet.
Usidanganye. Usifanye uzinzi.
You're supposed to keep those laws.
Unapaswa kuzishika hizo sheria.
I told many lies.
Nimedanganya sana.
And I stole apples from apple farms with my friends.
Na nimeiba matunda ya maepo katika mashamba ya maepo na marafiki zangu.
I always remained in the state of being a sinner.
Na kila siku nilikuwa nabaki katika hali ya kuwa na dhambi.
And I tried really hard to keep the Sabbath.
Na nilikuwa na moyo kabisa kutaka kuishika Sabato, lakini haikufanya kazi.
It didn't work.
제가 60시간이면 한 번 읽기 때문에
But to read the whole Bible once through, it takes 60 hours.
Na kusoma Biblia yote mpaka kuimaliza inachukua kama masaa 60.
So if you do nothing at all and just read the Bible for 1 week, you can finish the whole thing once.
Na kama usipofanya jambo lolote, ukisoma Biblia tu yote unaweza kuimaliza kwa siku 6.
In that way, I read the Bible again and again and again.
Na kwa kupitia njia hiyo nikasoma Biblia tena na tena na tena.
And from the Bible, the words of Isaiah 34, verse 16.
Na katika Biblia, katika kitabu cha Isaya sura 34 mstari wa 16,
Here, there is an amazing word here.
hapa kuna neno la ajabu kabisa.
Seek ye out the book of the Lord and read.
Inasema tafuta katika kitabu cha Bwana na ukasome.
No one of these shall fail, none shall want her mate.
Inasema hakuna kati ya haya litakalokosa mwenzake.
For my mouth it hath commanded, and his spirit it hath gathered them.
Inasema kwa maana kinywa changu kimeamuru na kinywa changu kimeyakusanya.
Everyone, the Bible, this whole Bible is the word of God.
Kila mtu, hii Biblia ni neno la Mungu.
It says, no one of these shall fail, none shall want her mate. Talking about the words of the Bible.
Inasema kwamba hakuna hata neno moja litakalokosa mwenzake.
And what does that mean? Mate. Man and a woman.
Inamaanisha kwamba mwanamke na mwanaume.
If there is only a woman, you cannot have a baby.
Na kama kukiwa kuna mwanamke tu peke yake huwezi kupata mtoto.
Yes, the woman has a baby.
Ndiyo, mwanamke ana mtoto.
There has to be a man for them to be able to have a baby.
Lakini ili mwanamke aweze kupata mtoto lazima kuwe na mwanaume.
And so when the man and the woman becomes one, that whole life begins.
Na ndio maana mwanamke na mwanaume wanapokuwa kitu kimoja, hapo ndipo uzima unapoanza.
My wife married me.
Mke wangu aliolewa na mimi.
And there's one thing she did very well when she married me.
Na kuna kitu kimoja alikifanya vizuri sana alipofunga ndoa na mimi.
She gave birth to the most beautiful daughter and the most handsome son.
Na akanzalia binti mrembo kabisa na mtoto wa kiume mtanashati.
And that's something I could never ever do.
Na hicho ni kitu ambacho mimi nisiwezi kufanya.
When I married my wife, my wife was able to have a baby.
Nilipomwoa mke wangu, mke wangu akaweza kupata mtoto.
Just as a man and a woman, they become mates, and then something is made through that.
Ni kama vile mwanaume na mwanamke wamekuwa kitu kimoja na kitu kikaumbika hapo.
When you see one Bible and you're unable to understand it,
Unaposoma Biblia tu sehemu moja huwezi kuelewa.
When you find the mate to that scripture, you realize, ah, that's what the scripture means.
Lakini utakaposoma Biblia ukakutana na kitu chenzake, hapo ndo utapoelewa, kumbe ilikuwa inamaanisha hii. Tafuta katika kitabu cha Bwana na usome.
No one of these shall fail.
Hapana katika wote atakayekosa kuwapo.
None shall want her mate.
Inasema hapana hata mmoja atakayemkosa mwenzake.
For my mouth it hath commanded,
Kwa maana kinywa changu kimeamuru
and his spirit it hath gathered them.
na roho yangu imekusanya.
These are not my words, it's the words of the Bible.
Haya sio maneno yangu, haya ni maneno ya Biblia.
If you know the scripture, a scripture without knowing its mate, that's not knowing the scripture.
Kama ukijua maandiko pasipo kujua maandiko lingine lenzake, hiyo sio kujua maandiko.
And so I read the Bible again and again. There was many things I did not understand.
Na ndio maana nikasoma Biblia tena na tena, kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo sikuvielewa.
I could not understand, but when I found the mates and put them together,
Sikuelewa mwanzo, lakini niliposoma, nilipokutana na mwenzake, nilipoweka pamoja,
just like no matter how great a man alone, he cannot have a child.
haijalishi mtu ni mkubwa kiasi gani, lakini yeye peke yake hawezi kuwa na mtoto.
No matter how good-looking a woman, she cannot have a baby by herself.
Haijalishi mwanamke anaweza akawa mwanamke mkuu kiasi gani, lakini akiwa yeye mwenyewe hawezi kupata mtoto.
When the man and the woman become mates, that's the perfect human being.
Lakini mwanamke na mwanaume wanapokutana kuwa kitu kimoja, huyo ni mkamilifu.
And that is the same way how God wrote the Bible. That's what the Bible tells us.
Na hivyo ndiyo njia sawa ambayo Mungu ameandika Biblia, na hicho ndicho Biblia kinachotufundisha.
It's talking about the Sabbath.
Inazungumzia kuhusu Sabato.
그래서 6장에서 안식일에 대한 이야기를
Today in the book of Luke, we read about the Sabbath.
Leo katika kitabu cha Luka Mtakatifu tumesoma kuhusu Sabato.
안식일을 십계명에서 읽을 수 있어요.
And also in the Old Testament, in the Ten Commandments, we read about the Sabbath.
Na pia katika Agano la Kale tumesoma pia Sabato katika Amri 10.
But what is the mate to the Sabbath?
Lakini maana nyingine mwenzake wa Sabato ni upi?
What is the true meaning of the Sabbath?
Maana halisi ya Sabato ni ipi?
Why should you not work on the Sabbath?
Kwa nini upaswi kufanya kazi siku ya Sabato?
Because of what?
Kwa sababu ya nini?
You are not supposed to work because God says not to.
Upaswi kufanya kazi kwa sababu Mungu amekwambia usifanye, na hivyo ndivyo nilivyokuwa nikifikiria.
And I wanted to find the mate to the Sabbath.
Nilitaka nitafute maana nyingine mwenzake wa Sabato.
Once I find the mate to the Sabbath, I could understand the true meaning of the Sabbath.
Na siku nilipotambua mwenzake maana halisi ya Sabato, nikaweza kupata maana kamili.
And in the scriptures, as I found the mates to the scriptures,
Na kupitia maandiko nikapata mwenzake wa kivuli cha Sabato.
once you fit the mates together,
Na Sabato na alipokutana kwa pamoja,
through it I saw the Bible amazingly leading the world of my heart.
Na kupitia hiyo nikaiona Biblia ni ajabu ikiongoza maisha yangu.
This is not only with the Sabbath. This was also with the law.
Na hiyo ndiyo Sabato iliyokuwa inamaanisha sheria.
Also about the forgiveness of sins. That's how it was to be in all ways.
Na ndiyo ilivyokuwa ipo miaka hiyo yote.
But I didn't know that.
Lakini sikujua hivyo.
제가 그 속죄 제사에 나오는데
In terms of the sin offering,
Na katika mambo ya dhabihu ya dhambi,
어떤 사람이 죄를 지으면
in the sin offering, when a person commits a sin,
na katika dhabihu za dhambi mtu anapotenda dhambi,
and to get that sin forgiven, he has to bring a kid of the goats or a female lamb.
Na ili mtu huyu aweze kufanikiwa, aweze kusamehewa dhambi zake,
And that sinner has to lay his hand on the head of the female goat.
anapaswa kuleta mbuzi mwanaume, na anapaswa kunyosha mikono yake juu yake. Hapo mwanzo sikuelewa hayo mambo.
Why do you have to do the laying on of hands?
Kwa nini napaswa ninyoshe mikono juu?
Why the laying on of hands?
Kwa nini napaswa ninyoshe mikono juu?
You do the laying on of hands during pastor ordination.
Tunafanya kazi ya kunyosha mikono tunapowatawaza, tunapowapaka mafuta wachungaji.
You do the laying on of hands during elder ordination. And also there is the ordained deacon and non-ordained deacons, right?
Na pia kuna mashemasi ambao wamepakwa mafuta na kuna mashemasi ambao hawajapakwa mafuta.
So you do the laying on of hands when you ordain pastors, ordain elders.
Basi unaweka mikono juu ya mtu ya mashemasi ni pale tunapowapaka mafuta.
But why do they laying on of hands upon the head of a lamb?
Lakini kwa nini tuweke mikono juu ya mwanakondoo?
Is this an arrogant lamb trying to be a pastor, trying to become an elder?
Je, huyu ni mbuzi mtiifu ambaye anataka kuwa mchungaji au anataka kuwa mshemasi?
So I could not understand this.
Sikuelewa hayo mambo.
When it comes to the forgiveness of sins,
Inapokuja katika msamaha wa dhambi,
I wanted to learn, extracting from the Bible as a whole, how our sins get forgiven.
nitaka nijifunze kiufasaha kabisa kwenye Biblia namna gani tunaweza kupokea msamaha wa dhambi.
And for me to learn about the forgiveness of sins, I first learned in the Old Testament about the sin offering.
Na kwa mimi ili niweze kutambua, kujifunza kuhusu msamaha wa dhambi, nikasoma katika kitabu cha Agano la Kale.
And in the Old Testament, Leviticus chapter 4 is all about the sin offering.
Na katika kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Mambo ya Walawi kinazungumzia dhabihu za dhambi.
And there's four kinds of sin offerings. When the priest has sinned, when the whole congregation of Israel has sinned, when the ruler of a tribe has sinned,
Na inasema kwamba makutano wote wa Israeli wanapofanya dhambi, kuhani anapofanya dhambi, na kulikuwa kuna njia tofauti tofauti ya kuweza kutoa hizo dhabihu.
they all have different methods of offerings. And it's all in Leviticus chapter 4.
Na hayo yote pia yameandikwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 4.
And back then I was just a common person.
Hapo mwanzo nilikuwa mtu wa kawaida tu,
And I read the Bible closely to see about the method of the sin offering.
na nikasoma Biblia kiundani ili niweze kutambua njia za kuleta msamaha wa dhambi.
And from Leviticus chapter 4 verse 27, it talks about the sin offering of a common man.
Na katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 4 mstari wa 24 inazungumzia
If any one of the common person sinned through ignorance while he doeth somewhat against any of the commandments of the Lord,
dhabihu mtu kiburi anapofanya, anapotadhabihu namna gani anatakiwa kufanya.
and the sin which he hath sinned come to his knowledge.
Na anapotambua kwamba amefanya dhambi huyo mtu,
Then he shall bring a kid of the goats, a female without blemish, and make it a offering for its atonement.
Na huyo mtu anapaswa kuleta mwanambuzi wa kike ambaye hana mawaa ili kufanya upatanisho.
And shall lay his hand on the head of the sin offering.
Na ataweka mikono yake juu ya huyo mwanambuzi.
Lay his hands on the head of the goat.
Na atakapoweka mikono yake juu ya mwanambuzi,
Why do they do the laying on of the hands upon the head of the goat?
kwa nini anaweka mikono juu ya mikono ya mwanambuzi?
What does this mean?
Hii inamaanisha nini?
성경 그냥 이걸 정말 의미를 알아야 안수라는 의미를 알아야 우리 성경을 아는 건데.
I have to know the meaning of the laying on of hands for me to know what the scripture is about.
Inanipaswa nielewe maana halisi ya kwa nini anaweka mikono ili niweze kuelewa maandiko.
Oh, for the sin offering, they do the laying on the hands of the head of the goat.
Kwa nini anapotenda dhambi anaweka mikono juu ya mwanakondoo?
What's the point of knowing that?
Mwanzo nilikuwa sijui hayo mambo.
But why do they do the laying on of hands?
Lakini kwa nini wanaweka mikono?
I have to find the mate. Why do they do the laying on of hands?
Napaswa kutafuta mwenzake. Kwa nini wanaweka mikono?
And I had no idea.
Na nilikuwa sina idea yoyote.
I read Old and New Testament several times.
Na nikasoma hiyo Agano la Kale lote mara nyingi.
I'm sorry, even though as I was reading the answer, I didn't recognize it.
Samahani, nasikitika sana, ingawaje nilikuwa nasoma mpaka mwisho lakini sikupata majibu.
But 3 years later, I found something amazing.
Lakini miaka mitatu baadaye nikatambua kitu cha ajabu.
In Leviticus 16, verse 21, the answer was there.
Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 16
Clearly, the answer was there.
jibu lilikuwa hapo.
And in the Bible scriptures, you find the mating verses and you find your answers.
Na katika Biblia unapata mwenzake na unapata jibu.
And Aaron shall lay both his hands upon the head of the live goat
Inasema kwamba Haruni ataweka mikono katika hiyo.
and confess over him all the iniquities of the children of Israel and all their transgressions and all their sins,
Inasema na Haruni ataweka mikono kwa ajili ya upatanisho wa dhambi za wana wa Israeli yote.
putting them upon the head of the goat.
Ataweka mikono yake katika kichwa cha mwana-kondoo.
I committed sin.
Mimi nimetenda dhambi.
좀 죽어줘라.
Hey, lamb or the goat, you die instead of me for my sin.
Wewe mwana-kondoo unapaswa kufa kwa ajili badala yangu mimi.
So the lamb is put to death in the place of my sin.
Basi huyu mwana-kondoo anauliwa kwa ajili yangu mimi niliyetenda dhambi.
But it cannot just be put to death.
Lakini hawezi tu kuuliwa.
The sin has to be placed on the lamb for it to be put to death.
Hiyo dhambi lazima ihamishwe kwa mwana-kondoo ili aweze kuuliwa.
So when the priest does the laying on of hands upon the head of the goat or the lamb,
Basi huyu kuhani anapoweka mikono katika kichwa cha mwana-kondoo,
precisely our sin is placed upon the head of the goat.
kiufasaha kabisa dhambi zetu zimehamishwa kwa mwana-kondoo.
속죄제사 드리는 이야기가 나오고
So in Leviticus 4:27, it talks about the sin offering.
Basi katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari wa 24 inazungumzia kuhusu hiyo dhabihu ya dhambi, na pia inazungumzia mambo ya kuweka mikono.
And there it talks about the laying on of hands.
왜 안수하는 이유가 안 나오는
In chapter 4:27, no matter how much you read, it does not tell you why you do the laying on of hands.
Na katika sura ya 4 mstari wa 27, haijalishi kiasi gani unasoma, lakini kuweza haikuelezei maana halisi.
But in chapter 16, verse 21,
Lakini kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 21 inaelezea maana.
and Aaron shall lay both his hands upon the head of the live goat
Inasema, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai, kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli
and confess over him all the iniquities of the children of Israel and all their sins,
머리에 두어.
putting them upon the head of the goat.
na makosa yao na dhambi zao zote juu ya mwanakondoo.
잡으면 죄가 안 건너가기 때문에 안 된다 이거죠.
No matter how much you kill the lambs, if you do it without the laying out of hands, the sin has not placed upon it, so it doesn't work.
Haijalishi namna gani umeua mwanakondoo, lakini usipoweka mikono yako juu haiwezi kuondoa dhambi.
Lamb, I'm sorry, but please die instead of me.
네가 대신 받으라 하고 죄를 넘기고
So instead of me, you receive my sins and you place the sins over.
Basi badala yangu mimi nife, naweka dhambi juu ya mwanakondoo.
Then the priest stabs the lamb with the knife and kills it.
Na huyo kuhani anachukua kisu anamuua mwanakondoo.
It is killed for the price of sin.
Anaua kwa ajili ya deni la dhambi.
And the more interesting thing is,
Na kitu cha kuvutia zaidi ni
John the Baptist was giving the baptism of repentance at River Jordan.
na huyu Yohana Mbatizaji alipewa ubatizo wa kutoba katika mto wa Yordan.
Repent, the kingdom of heaven is near.
Tubu, kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia kuwa mwisho.
And people will repent their sins
Na watu walikuwa wanatubu dhambi zao
and received baptism from John the Baptist.
na wanapokea ubatizo kutoka kwa Yohana Mbatizaji.
But one day, Jesus came to River Jordan.
Lakini siku moja Yesu Kristo akaja katika mto Yordan.
He came to John and says, I want to be baptized too.
Na akaja akamwambia Yohana anataka kubatizwa pia.
John was shocked.
Yohana akashtuka.
He's the holy Jesus, Son of God.
Huyu ni Yesu mtakatifu mwana wa Mungu.
I need to be baptized of thee, but comest thou to me?
Mimi napaswa nibatizwe na wewe, lakini wewe waja kwangu.
Suffer it to be so now.
Ya ruhusu yatimie sasa,
For thus it becometh us to fulfill all righteousness.
ili sisi tuweze kuitimiza haki yote.
Now. Fulfill all righteousness.
Kuitimiza haki yote.
Because we don't have righteousness.
Kwa sababu hatuna haki, sisi ni wenye dhambi.
We are sinners.
세례 받는 것이 의를 이루는 것이 되느냐?
How does him getting baptized fulfill all righteousness?
Je, yeye anawezaje kubatizwa na akaitimiza haki yote?
예수님은 죄가 없으신 분인데
Jesus is without sin,
Yesu Kristo ambaye hana dhambi,
죽을 필요가 없잖아요.
and there is no need for Jesus to die.
na hakuna sababu yoyote ya Yesu Kristo kufa.
그런데 왜 우리를 의롭게 하기 위해 죄를 씻기 위하여 우리 죄를 예수님께 넘기는 그 행사가 바로 구약 레위와 연결시켰을 때 딱 들어맞는 거예요.
So that he could wash away our sins and die for our sins, placing our sins upon Jesus. That's what this is, exactly the same as in the Old Testament.
Na hivyo kwa Yesu Kristo kuondoa dhambi zetu zote ilipaswa awekewe mikono, na ni sawa sana Agano la Kale.
John the Baptist was giving the baptisms of repentance.
예수는 죄가 없는데 회개 세례 받았습니다.
Huyu Yohana Mbatizaji alikuwa analeta toba ubatizo.
But Jesus has no sins. He doesn't have to do the baptism of repentance.
예수님 죄를
Lakini Yesu Kristo anasema
Then why did Jesus get baptized?
그것이 우리 죄가 넘어가는 예수님께 넘겨가는 그 과정으로 세례 요한이 제사장이니까 요한 아버지가 제사장이 제사장 아들 제사장입니다.
Yesu Kristo anabatizwa badala ya
For the process of placing all of our sins upon Jesus, because John the Baptist is a priest, because his father was a priest.
kwa ajili ya mtiririko wote wa Yesu Kristo kuwekewa
예수님 머리에
He did the laying on of hands upon the head of Jesus.
mikono, kwa sababu Yohana Mbatizaji babake alikuwa kuhani na Yohana mwenyewe ni mkuhani.
Right then, the Holy Spirit came down like a dove.
Na maandiko yanasema Yesu alipowekewa mikono, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu alikuja kama ua.
And then in Matthew, it tells us, the more interesting thing is,
Lakini kitu cha kuvutia zaidi ni
1장 29절에
in John chapter 1, verse 29,
katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 29,
이렇게 나오심을 보고
the next day John seeth Jesus coming unto him and saith,
siku ya pili yake Yohana anamuona Yesu anakuja kwake akasema,
하나님의 어린 양이로다.
Behold, the Lamb of God, which taketh away the sin of the world.
tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
If you just read this, you cannot understand it.
Kama ukisoma hiyo huwezi kuielewa
안수할 때 죄가
How the sin is placed over when you do the laying on of hands.
namna gani vile dhambi zilivyowekwa kwa kupitia kunyosha mikono.
회개할 필요가 없는데
Jesus has no sins. He doesn't need the baptism of repentance.
Yesu Kristo asiyekuwa na dhambi hahitaji toba hahitaji ubatizo wa toba.
But he got baptized by John. That's not the baptism of repentance.
죄를 넘기는 과정으로 예수님 머리 안수.
Lakini alipokuja kwa Yohana Mbatizaji,
But for the process for the sins to be placed upon Jesus, John did the laying of hands upon the head of Jesus.
ili kwa ajili ya mchakato wa Yesu Kristo kuwekewa dhambi zetu, Yohana Mbatizaji akamnyoshea mikono.
And the next day when Jesus came to him again,
Na siku ya pili Yesu Kristo alipokuja kwake,
세상 죄를 지고 하나님의 어린 양이로다.
John says, Behold, the Lamb of God, which taketh away the sin of the world.
Yohana Mbatizaji akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Once again, you cannot just understand the Bible.
Mara nyingine tena huwezi kuielewa tu Biblia.
맞아지면서 성경을 정확하게 이해할 수가 있는 것입니다.
As you find the mates, they fit with another fit, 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 and through this, you can exactly understand the Bible.
Na kama ukitafuta ukipata mwenzake ambao wanashabiana, shabiana, wanashabiana, wanalingana, hapo ndipo unaweza kuielewa Biblia.
And so we've gone off on a tangent while talking about the Sabbath.
안식을 이해하는 가지요.
Na hiyo ndio maana halisi inaleta sasa Sabato.
So to understand the Sabbath, how are we to understand it?
Namna gani tunaweza kuielewa Sabato?
안식에 대해서 출애굽기에 나오지 안식일에 대해서
And in the Old Testament, in Exodus, it talks about the Sabbath.
Na katika Agano la Kale inazungumzia Sabato.
It talks about the Ten Commandments. Remember the Sabbath day to keep it holy.
Inazungumzia katika hizo amri 10 inasema usikumbuke siku ya Sabato, ufanye kazi katika siku zote 6, na katika siku ya 7 ni siku ya saba ya Bwana.
You shall labor and do all your work in 6 days. And the seventh day is the Sabbath day of the Lord. You shall do no work therein.
Upaswi kufanya kazi yoyote.
Male servants, female servants, or the guests of your gates, you shall do no work therein.
Kumhudumia awe mfanyakazi wako wa kike, wa kiume, awe mgeni.
구약성경에 나오는 율법난 안식일.
And that is about the law in the Sabbath day in the Old Testament.
Na hiyo ni kuhusu sheria katika Agano la Kale.
많은 안식교회든
You know, the Seventh-day Adventist Sabbath Church,
Unajua katika hili kanisa la Wasabato,
힘이 지키고 있습니다.
and many people today try really hard to keep the Sabbath day.
na watu wengi wanajaribu kuzishika hizo siku za Sabato.
And I wanted to find out more about the Sabbath day.
Na mimi nikataka kujua zaidi maana ya Sabato.
I went on the computer and I searched the word.
Na nikaenda kwenye kompyuta nikatafuta hilo neno.
And I began to search about the word Sabbath.
Nikataka kulitafuta kulipata maana kamili ya neno Sabato.
But amazingly, in the book of Colossians,
Lakini kwa ajabu katika kitabu cha Wakolosai
it has something very important words there.
kuna neno la muhimu kabisa limeandikwa hapo.
Let us open to Colossians chapter 2.
Tufungue katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2.
찾으셨습니까?
Are you there?
Je, umefika?
자, 골로새 2장 16절을 보면은
If you look in Colossians chapter 2, verse 16,
Kama ukiangalia katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 inasema,
it says this.
마시는 것식과 절기나 월삭이나 안식일이나 누구도 너희를 평론하지 못하게 하라.
Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of an holy day or of the new moon or of the Sabbath days.
Inasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
In verse 17, which are a shadow of things to come,
Mstari 17 inasema hayo ni mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali
but the body is of Christ.
이게 안식일을 지키는 게 실체가 아니고 장래일 어떤 뭘 의미해주는 그림자라는 겁니다.
mwili ni Kristo.
Keeping the Sabbath is not the real thing, but it is a shadow of things to come.
Kuishika Sabato sio kitu halisia, lakini ni kivuli cha mambo yatakayokuja.
Is that what it says in your Bible too?
Je, Biblia yako inasema hivyo?
Right?
그러면 골로새서를 안 보고 그냥 출애굽기에 나오는 안식일만 보면은
Niko sawa?
Without reading Colossians, if you only look at the Sabbath day in Exodus,
Na kama usiposoma Wakolosai, kama ukiangalia mambo ya Sabato kwenye kitabu cha Sabato kwenye kitabu cha Kutoka,
every Saturday, Saturday is the Sabbath day.
원래 그 성경에서는 하루가 시작이 해가 지면 새로운 날이 시작됩니다.
siku ya Jumamosi ni siku ya Sabato.
In the Bible, for the Jews, the new day begins when the sun sets.
Na katika siku ya Wayahudi siku inaanza pale ambapo jua linazama.
The Sabbath day begins on the Friday evening sunset.
Basi hiyo siku ya Sabato inaanza jua linapozama siku ya Ijumaa jioni.
And until Saturday evening sunset, that's the Sabbath day.
Na katika hiyo siku ya mwisho wa Jumamosi jioni, hiyo ni siku ya Sabato pia.
그림자입니다.
But is this the real thing or a shadow?
Lakini je, hichi ni kitu halisia au ni kivuli?
Please answer.
Tafadhali nijibu.
실제랍니까? 그림자입니까?
Is it the real thing or the shadow?
Je, hichi ni kitu halisia au ni kivuli?
It's the shadow.
Kivuli.
그러면 안식일 지킨다는 웃기는 거죠.
Then it's laughable that you have to keep the Sabbath.
Basi ni kitu cha kuchekesha kwamba inakupaswa ushike Sabato,
그림자라고 성경이.
Because the Bible tells us that it's a shadow to mean something.
kwa sababu Biblia inasema kwamba ni kivuli ambacho kinachomaanisha kitu fulani.
The Bible is clearly telling us that.
Biblia inaeleza kihalisia kuhusu mambo hayo.
It tells us that the Sabbath is a shadow.
Biblia inasema kwamba Sabato ni kivuli.
그렇게 말합니까?
Does it also say that in your Bible?
Je, inanena hivyo katika Biblia yako?
안식일 지켜서 하는 그게 진짜 잘하는 겁니까?
So are you really doing well to be keeping the Sabbath day?
Je, unafanya mambo mazuri kuweza kuishika hiyo Sabato?
짝을 찾아서 정확히 알아야 돼.
You cannot just look at one side of the Bible. You have to find the mate and know it clearly.
Huwezi kuiangalia sehemu moja tu katika Biblia, lakini unapaswa kutafuta sehemu nyingine uweze kuijua vizuri.
People who know the Bible without knowing these things,
Watu wanasoma Biblia pasipo kujua haya mambo.
대단한 소리 하고 있는
when you talk about this, they say, oh, that's a cult, and bring up all this nonsense.
Na unapozungumzia kuhusu hivyo wanasema hayo ni mambo tu ya kumpinga Kristo.
And they have no idea that they don't know the Bible.
Hawaelewi Biblia, hawana mtazamo halisia.
남자만 봐서 이 사람을 다 알 수가 없고
And by looking at just a man, you cannot know everything about humans.
Na kwa kumuona mwanadamu unaweza kuona,
You cannot know everything about people by just looking at women.
uweze kumuona mwanaume kwa kupitia kumwangalia tu ukajua kila kitu chake. Hata pia mwanamke hivyo hivyo.
When the man and the woman become mates, that's when you can truly know people.
Mwanamume na mwanamke wanapokuwa kitu kimoja, hapo ndipo unapoweza kumjua mtu.
안식일 지켜 건강히 지키라 그것만 알아야 되는 게 아니고
And so we should not know just the Ten Commandments, the Sabbath, you shall keep the Sabbath holy.
Basi hatupaswi kujua tu hizo katika amri 10 tuishike siku ya Sabato tu,
But you must also clearly know the other aspects of Sabbath.
lakini kiufasaha kabisa unatakiwa ujue vitu vingine vya Sabato.
And the Colossians is the mate.
Na katika kitabu cha Kolosai ndiyo mwenzake.
And what does it say in Colossians?
너는 먹고 마시는 안식이나 월삭이나 절기나 월삭이나 안식이나 누구 너희를 편하게 하지 말라.
Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of an holy day or of the new moon or of the Sabbath days.
Inasema basi asiwahukumu ninyi katika, asiwahukumu mtu katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya vitu au mwandamo wa Sabato.
Don't be arguing and judging about these things,
Msibishane kuhusu hivi vitu,
because these things are not the real thing.
kwa sababu hivi vitu sio vitu halisia.
Is that right?
Nipo sahihi?
장래일의 그림자이다.
These are a shadow of things to come.
Hii ni vivuli vya vitu vijavyo.
Amen.
Amen.
Raise your hand if you feel amen.
Nyosha mkono kama unahisi hiyo ni amen.
Amen. That's right, everyone.
Amen, hiyo ipo sahihi kila mmoja.
The Bible tells us this is our shadow of things to come.
Biblia inaelezea kwamba hivi ni vivuli vya vitu vijavyo.
So it is meaningless to keep the Sabbath.
Basi haina maana kuishika Sabato.
무슨 그림자냐?
Then the shadow of what?
Je, ni kivuli cha ipi?
The shadow of Jesus Christ.
Kivuli cha Yesu Kristo.
Amen.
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 자, 이제 하나님은
Now God,
Sasa hivi Mungu
통해서
through the law,
kupitia sheria
장차 예수님께서 어떤 일이 일어날 걸 이야기하시는 겁니다.
He is telling us what's going to happen when Jesus comes.
anatuambia kwamba kitu gani kinaenda kutokea wakati Yesu atakapokuja.
In the Old Testament, you kill the lambs, right?
유월절날
On the Passover.
Katika Agano la Kale unaua mnyama, si ndio?
문설주에 바르면
You kill the lamb on the Passover, put on the blood on the doorposts.
그 집안에
Na hata pia ulikuwa unaua mnyama, unapaka damu katika pembe kuu nne za milango.
The person who is inside of that house, even though he has sinned, will he live or die?
삽니다.
He will live.
Na mtu yeyote ambaye yupo ndani ya nyumba ataishi, si ndio?
Is that right?
피를 칠하면 죽습니다.
But if you do not put the blood, you will die.
Lakini kama usipopaka hiyo damu katika pembe kuu nne za nyumba utakufa.
What does that represent? That lamb represents Jesus.
Huyo mwana-kondoo anawakilisha Yesu.
멸망 구원은 그걸 가리키는 거예요.
It is representing how Jesus will shed his blood to die for us and save us from destruction.
Inawakilisha namna gani Yesu Kristo atamwaga damu yake na kufa kwa ajili yetu katika hali ya uharibifu.
And so then what is the true meaning of the Sabbath day in the Bible?
Je, maana halisia ya Sabato katika Biblia ni nini?
보이지 않는 장차 올 것을 미리 보여주기 위하여 안식일을 정했다.
He has designated the Sabbath day to show us about the things to come.
Ameweza kuileta hiyo Sabato ili atuelezee, atuonyeshe vitu halisia ambavyo vinavyokuja.
Amen, everyone. That's what the Bible tells us, right?
Na hicho ndicho Biblia inachotuambia, si ndio?
그림자이다.
Which are a shadow of things to come.
Ambacho ni kivuli cha mambo mazuri yajayo.
Then what is the real thing?
Vitu halisia ni vipi?
If you have a body, there's the shadow.
Kama una mwili na kuna kivuli,
보고 아는 것처럼
Through the shadow, you recognize the real body.
na kupitia kivuli unatambua mwili halisia.
우리에게 무슨 걸 뭘 가르치려고 하느냐?
Through the Sabbath day, what is God trying to teach us?
Na kwa kupitia Sabato kitu gani ambacho Mungu anataka kutufundisha?
Very, very simple.
Kitu kirahisi sana.
그날 거룩하게 지키라.
You shall remember the Sabbath day to keep it holy.
Ikumbuke siku ya Sabato kuishika iwe takatifu.
You shall labor for 6 days and do all your work.
Utafanya kazi kwa siku zote 6.
And the seventh day is the Sabbath day of the Lord.
Na katika siku ya saba ni siku ya Bwana.
You shall do no work therein.
Hupaswi kufanya kazi.
Men servants, female servants, or the guests of your gates, you shall do no work.
Awe mfanyakazi wa kike, mfanyakazi wa kiume, au mgeni wa katika nyumba yako, wote hawapaswi kufanya kazi.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
It's talking about Jesus.
Inaongelea kuhusu Yesu.
짐을 지고 끙끙 앓으면서 그렇죠.
We are struggling, carrying the heavy load of sin.
Sisi tunajaribu, tunateseka kuibeba mizigo mizito ya dhambi.
나 홀로 지고 견디다 못해 쓰러질 때
We used to sing these old hymns, carrying the heavy load all by myself and collapsing with fatigue.
Na tulikuwa tunaimba hizo nyimbo, mizigo yote tumeibeba sisi wenyewe.
Did you used to sing those kinds of songs?
Je, mnakumbuka?
Long time ago, there were lots of hymns like that.
Zamani sana kulikuwa kuna nyimbo za tenzi za Loni za namna hiyo.
홀로 지고 견디다 못해 쓰러질 때.
Carrying the heavy load all by myself, and when I collapsed because it was unbearable.
Kuibeba mizigo yote mimi mwenyewe na niweza kuanguka kwa sababu ilikuwa ibebeki.
While you're carrying the heavy burden,
Kwa nini uijibebe mizigo mizito?
but once you face the Sabbath day,
Kwa nini usikutane na siku ya Sabato?
you are free from all those heavy loads.
Wewe upo huru kutoka katika hiyo mizigo yote.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
Once Jesus comes, once you meet Jesus,
Wakati Yesu anapokuja, wakati unapokutana na Yesu,
we let go of the load of sin.
tunaiachilia mizigo yote ya dhambi.
That's what the Sabbath day means.
Na hiyo ndiyo Sabato inachomaanisha.
Amen.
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 안식일 지금 뭐 암만 지켜도 그건 하나님 뜻을 행하는 게 아니고
So no matter how much you keep the Sabbath day, you're not doing the will of God.
Basi haijalishi kiasi gani unaishika Sabato, basi hufanyi kazi ya Mungu.
Jesus said in the Word,
Yesu Kristo anasema kwenye neno,
the Son of Man is the Lord of the Sabbath.
Mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato.
In that way, did Jesus keep the Sabbath day?
Je, inamaanisha hiyo Yesu Kristo alishika Sabato?
He did not.
Hapana.
뭐 일을 했어요, 예수님.
Jesus, he worked on the Sabbath day.
Yesu Kristo amefanya kazi siku ya Sabato, ameponya wagonjwa.
He healed the sick. And the disciples, they got the ears of corn and ate it.
Na wakati huo pia wanafunzi walichukua masuke na kula
You know, cutting down the ears of corn is harvest.
na kuyavunja hayo mahindi katika siku msimu, katika huo msimu
And the rubbing it is gleaning. Is threshing. So they're saying you violated the Sabbath.
kwa kuyavunja wanasema umeivunja Sabato.
What is the Sabbath?
Sabato ni nini?
안식일 모든 짐을 내려놓는데
On Friday evening sunsets, you're free of all your heavy loads.
Na katika hiyo siku ya Ijumaa unatakiwa kuwa huru katika kazi zote.
This is the shadow of things to come.
Hayo ni kivuli cha mambo ambayo yanayokuja.
The real thing of the Sabbath day is Jesus.
Maana halisi ya Sabato ni Yesu.
On the Sabbath day, you're free of all of your heavy loads.
Katika siku ya Sabato upo huru katika mizigo yote, upo huru katika mizigo yote.
You are free from your loads. You become free.
Unakuwa upo huru.
In the same way, when you meet Jesus,
Ni katika hali hiyo hiyo unapokutana na Yesu, upo huru kutoka katika dhambi.
you are free from sin. It is the Sabbath day that teaches that.
Ni siku ya Sabato inatufundisha hivyo.
Amen.
Amen.
예수님을 만나면
Once you meet Jesus,
Unapokutana na Yesu
you become free from the load of sin.
unakuwa upo huru katika mzigo wa dhambi.
That's what this means.
Na hicho ndicho inachomaanisha.
You're trying to keep the Sabbath day.
Unajaribu kuishika Sabato.
I went to the country of Israel.
Anaenda katika nchi ya Israeli.
We went to the Wailing Wall.
Tulienda katika sehemu ya huo ukuta.
And that day was the Sabbath day.
좋아서 막 카메라 찍고 하는데
And there was a brother, he was excited taking pictures.
Na kulikuwa kuna ndugu ambaye anafurahia kupiga picha.
Security guards came. You cannot do that. Why not?
Mwambie huwezi kufanya hivyo, kwa nini?
Today's a Sabbath day.
Leo ni siku ya Sabato.
It is labor to pressing down on the shutters.
Akasema ni
And then another guy asked,
hiyo ni kufanya kazi.
But you're pressing down on your walkie-talkies.
Akasema na wewe pia na wewe pia unapoongea unafanya kazi.
That looks like labor. But you're telling us to not labor, but that's labor too.
Lakini unatuambia sisi tusifanye kazi kwa kupiga picha kwa sababu ni siku ya Sabato, na wewe unapoongea na hiyo walkie talk pia unafanya kazi.
It's a joke. Because they don't know the Bible. If you don't know the mates, you don't know the true meaning of the Word of God.
Kama usipomjua mwenzake hujui maana halisi ya neno la Mungu.
Even though you may memorize the all 66 books of the Bible, you're not knowing the Bible.
Haijalishi unaweza kushika vitabu vyote 66 katika Biblia, lakini huwezi kuelewa Biblia.
God is saying Jesus will come.
Mungu anasema kwamba Yesu Kristo atakuja.
Jesus will come to free us from all of our sins. That's what God is telling us about right now.
Yesu Kristo atakuja kutukomboa katika dhambi zote, na hicho ndicho ambacho Yesu anatuambia.
He is telling us how once you come before Jesus, you are free from all the loads of your sins.
Inatuelezea namna gani unapokuja mbele ya Yesu Kristo unakuwa huru kutoka katika dhambi zako zote.
So the Israelites would struggle carrying the heavy loads.
Upaswi kubeba mizigo yako yote mizito.
And Friday evening, the sun is setting, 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 going, going, gone.
Na katika hiyo siku ya Jumamosi jua linatua, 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 na wanapaswa kuiachia mizigo yao yote.
Then they let go of all their loads. It's okay.
Hilo ni zipo sahihi.
In the same way,
Na katika maana hiyo hiyo,
when we come before Jesus,
tunapokuja mbele za Yesu
we become free from all the loads of our sin.
tunakuwa tupo huru katika mizigo yetu yote ya dhambi.
Many people go to church today.
Watu wengi wanaenda kanisani leo
They say, "Oh Lord, I'm a sinner. Please forgive me."
wanasema, "Ee Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe."
They're carrying the loads of sin and pain. They are violating the Sabbath.
Wanaibeba mizigo yao ya dhambi.
Because this is the true meaning of the Sabbath.
Na hii ndiyo maana halisi ya Sabato.
Jesus said,
Yesu Kristo anasema,
"All you labor, heavy burden, come unto me.
nyinyi wote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo ya mizito ya dhambi, njooni kwangu nitawapatia pumziko.
I will give you rest." Is that right?
Je, yupo sahihi?
Jesus is the Lord of the Sabbath, right?
Yesu Kristo ndio Bwana wa Sabato, si ndio?
Once you come before Jesus,
Kwa nini unapokuja mbele ya Yesu Kristo
all of our sins get forgiven. You are free from sin. That's what this is meaning, and that's what this is telling us.
dhambi zetu zote zinasamehewa, tunakuwa tupo huru kutoka kwenye dhambi?
Some people boast that they're keeping the Sabbath well.
Watu fulani wanajisifia kwa kuishika Sabato vizuri.
Oh, you don't even know how to keep the Sabbath. You don't have any faith.
Haujui hata kuishika Sabato, huna hata imani.
Long time ago, they were told to keep the Sabbath,
Zamani sana walifundishwa jinsi ya kuishika Sabato,
but its mate is right there in Colossians.
lakini imeandikwa hapo katika kitabu cha Wakolosai.
It's a shadow of things to come.
Wakolosai inasema ni kivuli cha mambo yanayokuja.
On the Sabbath day, you are free from all of your loads.
Na katika siku ya Sabato unakuwa huru katika mizigo yako yote.
The Lord of the Sabbath is Jesus.
Na maana halisi ya Sabato ni Yesu.
So this means that once you come to Jesus, you are free from the loads of sin.
Inamaanisha unapokuja mbele za Yesu Kristo unakuwa upo huru katika mizigo yote ya dhambi.
So Jesus said,
Na ndio maana Yesu anasema,
"Come unto me, all ye labor heavy burden.
njoeni kwangu wote mnaosumbukiwa na mizigo mizito ya dhambi,
I will give you rest."
nami nitawapa pumziko.
Amen.
Amen.
The Lord of the Sabbath is Jesus.
Bwana wa Sabato ni Yesu.
Just as on the Sabbath day, you're free from all your load.
Ni kama vile katika siku ya Sabato unakuwa upo huru katika mizigo yako yote unapokutana na Yesu Kristo.
Once you meet Jesus, you become free from all sins. That's what this means.
Unakuwa huru katika mizigo yako yote, hicho ndicho kinachomaanisha.
In the scriptures, you got to find the mates like this and know its true meaning.
Na katika Biblia unapaswa kutafuta kila andiko mwenzake ili uweze kuelewa maana halisi.
So how do we come to Jesus and become free from sin?
Basi namna gani tunapokuja mbele za Yesu Kristo tunakuwa huru kutoka kwenye dhambi?
Jesus is the one who frees us from sin.
Yesu Kristo ndiye anayetuweka sisi huru kutoka kwenye dhambi.
When we get to have the faith to believe in him,
Tunapokuwa na imani ya kumwamini yeye, tunakuwa tupo huru katika dhambi.
we become free from sin and we get to have true freedom.
Na wakati huo tunaweza kupata kuwa na uhuru wa kweli.
October 7th, 1962.
Mwezi Oktoba tarehe 7 mwaka 1962.
And that day, amazingly, I received the forgiveness of sins by the blood of Jesus.
Kwa jambo la ajabu niweza kupokea msamaha wa dhambi kwa kupitia damu ya Yesu Kristo.
At that time, the eyes to see the Bible was completely different from the eyes that I had seen the Bible with.
Na wakati huo macho kuiangalia Biblia ilikuwa ni tofauti kabisa.
In John chapter 8, there's the woman taken in the act of adultery.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8, mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, Yesu Kristo anasema, maandiko yanasema kwamba alimkamata wakampeleka huyo mwanamke kwa Yesu.
The Pharisees and the scribes said, they brought her to Jesus and said, this woman was caught in the act of adultery.
Wakasema, Bwana, huyu mwanamke amefumaniwa katika uzinzi.
Moses in the law commanded that such should be stoned.
Katika Musa katika sheria, katika Torati ametoa amuru kuwapiga mawe.
But Master, what sayest thou?
Je, wewe unasemaje?
The law has no mercy.
Sheria haina rehema.
In the law, there is only curse.
Katika sheria kuna laana.
Only destruction.
간음한 여자가 율법 딱 재판하니까
When the woman taken of adultery was judged by the law,
Na huyu mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi alipokuwa akihukumiwa kwa kupitia sheria,
she could only be stoned to death.
alikuwa anapaswa kupigwa na mawe tu mpaka kufa.
But this woman was not judged by the law.
Lakini huyu mwanamke hakuhukumiwa kwa kupitia sheria.
But she came before Jesus.
Aliletwa mbele za Yesu.
And do you know what Jesus said?
Je, unajua kitu gani Yesu alisema?
Woman, where are those thine accusers?
Mwanamke, wako wapi waliokuwa wakikuhukumu?
Hath no man condemned thee?
Hakuna hata mtu aliyekuhukumu.
And the woman got up, looked around, and there was nobody there.
Na mwanamke akainuka kuangalia huku na kule, kulikuwa hakuna mtu.
And there were stones as big as fists just all around the ground.
Na kulikuwa kuna mawe yenye ukubwa wa ngumi yalikuwa yamezagaa.
내 막 코가 깨지고 막 피 흘리고 죽어야.
Those stones were supposed to come fly at me, hit me on the head, and break my face and break my bones.
Haya mawe yalikuwa yanapaswa kuja kwangu yanipige, yavunje mifupa yangu, yapige uso wangu.
But Jesus said to her, Neither do I condemn thee.
Na mimi pia sikuhukumu.
Go and sin no more.
Nenda na usitende dhambi tena.
예수님은 그 날라온 돌에서 피하게.
Jesus protected this woman from all the stones that were to fly at her.
Yesu akamwokoa, akamlinda mwanamke kutoka kwenye mawe yote yaliyopaswa kuja kwake kumpiga.
Come unto me, all you labor, all you heavy burden.
Njooni kwangu nyinyi yote mnaosumbukiwa na kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko.
I will give you rest. These are very, very amazing words.
Haya ni maneno ya ajabu kabisa.
This woman could only be stoned to death.
Au mwanamke alipaswa tu kupigwa na mawe mpaka kufa.
Jesus put all her sins on himself.
Yesu Kristo akachukua dhambi zote akajiwekea yeye mwenyewe na akamweka huru kutoka katika dhambi.
And he delivered her from sin. Everyone, we meet Jesus
Kila mmoja tunapokutana na Yesu,
through the laying on of hands, all of our sins were placed upon Jesus.
kupitia kwa kuweka mikono, dhambi zetu zote zilienda kwa Yesu Kristo.
The day after the laying on of hands, John said about Jesus, "Behold, the Lamb of God, which taketh away the sin of the world."
Siku ya pili baada ya kuwekewa mikono, Yohana Mbatizaji anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
And so through the laying on of hands and the sin offering, through that,
Na kwa kupitia hiyo kazi ya kuwekewa mikono katika hiyo dhabihu ya dhambi,
through the laying on of hands, the person who committed sins, his sin is placed onto the Lamb.
na kwa kupitia mkakati huo wa kunyoosha mikono, huyu mtu aliyetenda dhambi anakuwa yupo huru.
Amen. Amen, everyone.
Amen, kila mmoja amen.
Then what's next?
Nini kinafuata?
Who dies?
Nani anakufa?
Who is put to death? The person who committed sin or the lamb?
Nani anapaswa kufa? Mwana kondoo au yule aliyetenda dhambi?
Who's put to death?
Nani anapaswa kufa?
The lamb is put to death.
Mwana kondoo anauliwa, si ndio?
Is that right? It's not the sinner, the lamb is put to death.
Na
Was the woman taken in the act of adultery put to death?
je, ni huyu mwanamke aliyetenda dhambi aliyewekwa kwenye aliuliwa?
Well, now she's dead probably, right? But back then, they didn't put her to death, right?
Hapana.
Is that right?
Hakuwekwa katika hali ya mauti, si ndio?
This woman committed sin.
Huyu mwanamke alitenda dhambi,
But who was crucified on the cross?
lakini nani alisulubishwa pale msalabani?
Jesus was crucified.
Yesu Kristo alisulubishwa.
Why?
Kwa nini?
Because her sin of adultery was put on him.
Kwa sababu dhambi zake za huyu mwanamke ziliwekwa katika kwa Yesu Kristo.
Come unto me, all you labor, heavy burden, come unto me, I will give you rest.
Njooni kwangu mnaoelemewa na kusumbuka na mizigo ya dhambi, nami nitawapa pumziko.
This woman became free from sin.
Mwanamke akawa huru huyu kutoka kwenye dhambi.
And the sins of this woman was placed on Jesus.
Na dhambi za huyu mwanamke ziliwekwa kwa Yesu.
Amen.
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 The sins of the woman of adultery was put on Jesus, and he was crucified.
Dhambi za huyu mwanamke aliyetenda uzinzi ziliwekwa kwa Yesu Kristo na Yesu akasulubishwa.
Not only the sins of the woman of adultery,
Sio dhambi tu za huyu mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi,
but the sins of Pastor Ock Soo Park was also placed upon Jesus.
lakini pia dhambi za mchungaji Park ziliwekwa juu ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
The sins of Pastor Joseph Park, the interpreter, was also placed upon Jesus, and Jesus was crucified.
Na pia dhambi za Joseph Park ambaye ana tafsiri ziliwekwa kwa Yesu Kristo na Yesu Kristo akasulubishwa.
Amen. Your sins as well, he carried and he died at the cross.
Na dhambi zako pia ziliwekwa kwa Yesu Kristo.
It's not that we have to do something.
Sio kwamba tunapaswa kufanya kitu fulani.
We look to the cross
Naenda msalabani
and we believe Jesus.
na tunamwamini Yesu.
My sins were finished at the cross.
Dhambi zangu ziliisha pale msalabani.
He shed his blood and died at the cross.
Alimwaga damu yake na akafa pale msalabani.
He received the punishment of my sins.
Alipokea adhabu ya dhambi zangu.
And my sins are finished.
Na dhambi zangu zimeisha.
Now I am clean.
Sasa hivi nipo msafi, ni mtakatifu.
I am holy.
Believing so is believing Jesus.
Kuamini hivyo ni kumwamini Yesu.
Amen.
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 But that's not so in church nowadays.
Lakini hiyo haipo hivyo sasa hivi kwenye kanisa letu.
In 1962, I received the forgiveness of sins.
Katika mwaka 1962 nilipokea msamaha wa dhambi.
When my oldest sister was 15, I was 8.
Wakati dada yangu mkubwa na miaka 15, mimi nilikuwa na umri wa miaka 8.
My oldest sister was 7 years older than me.
Dada yangu alinizidi miaka 7, kumradhi.
We didn't have a mother, and my oldest sister took very good care of me, and she raised me.
Tulikuwa tuna mama, dada yangu mkubwa aliniangalia, alitulea vizuri.
And we did spiritual life together. We went to church together.
Tulifanya maisha ya rohoni pamoja, tulienda kanisani pamoja.
Once I told my oldest sister,
Na siku moja nikamwambia dada yangu mkubwa,
"Sister, I received the forgiveness of sins."
dada, nimepokea msamaha wa dhambi.
And she became very wide-eyed.
Wakati akafungua macho yake sana.
"Oksu, you're in big trouble.
Ock Soo, upo katika shida kubwa.
The more faith you have, the more humble you should be.
Kadri unapotakiwa kuwa na imani ndipo unapaswa kunyenyekea.
Even the pastor says that he's a sinner.
Hata wachungaji wenyewe wanasema wao ni wenye dhambi.
Even the elders say that they're sinners.
Hata wakubwa wanasema wao ni wenye dhambi.
How can you say that you have no sins? Does that make any sense?
Wewe unasemaje kwamba una dhambi? Hilo jambo linaleta maana?
The more ripe the rice gets, the more it bows down.
Kadri
The more faith you have, the more humble you should be.
죄가 없다 말이 되나?
How arrogant you are to say that you have no sins.
ni jambo la kiburi kusema kwamba una dhambi.
But back then, I couldn't say anything to my sister.
Lakini wakati huo sikuweza kusema kitu chochote kwa dada yangu.
And from then on, at the meeting of our choir members at my church, I talked about the forgiveness of sins. I told them, you have to receive the forgiveness of sins.
Na kuanzia siku hiyo nikaanza kuzungumzia kuhusu msamaha wa dhambi. Nikamwambia mnapaswa kupokea msamaha wa dhambi.
Even though I had received the forgiveness of sins, I was unable to tell them exactly how to receive the forgiveness of sins.
Ingawaje nilipokea msamaha wa dhambi, lakini sikuweza kueleza kiufasaha namna gani nilipokea msamaha wa dhambi.
At first, the choir member said, yeah, well, Mr. Park, you're right. I need to receive forgiveness of sins.
Na watu mara kwanza kwenye wanakwaya wakasema upo sahihi Mr.
Now I could explain it well, but back then I couldn't, even though I had received the forgiveness of sins.
Park, na mimi na pia napaswa kupokea msamaha wa dhambi. Hapo mwanzo sikuweza kuelezea vizuri, sasa hivi naweza kuelezea vizuri.
But I kept on talking about this in the church.
Kaendelea kuzungumza maneno hayo kanisani.
At the church, they began to ostracize me.
Na kanisa likaanza kunisumbua.
And one day, there's a room where the youth of our church hang out.
Na siku moja kulikuwa kuna chumba ambacho vijana walikuwa wanakaa kanisani kwetu.
I was about to enter that room, and outside that room, there were so many shoes.
Na nilipaswa kuingia katika hiko chumba, na nje kulikuwa kuna viatu vingi sana.
And inside the room, they were talking about me.
Na huko ndani ya chumba alikuwa anazungumza kuhusu mimi.
One of my friends,
Marafiki zangu,
he said, Ock Soo Park, that punk, he's a joke.
huyo wanasema Ock Soo Park, huyo ni mpuzi.
I know him, and he says that he's got no sins.
Namjua yeye, anasema kwamba hana dhambi.
It's true. I did a lot of bad things with him.
Ndiyo kweli tulifanya vitu vingi pamoja naye.
We committed lots of theft together. But I believe that my sins were forgiven by the blood of Jesus.
Tulifanya mambo machafu pamoja. Lakini kwamba dhambi zangu zimesamehewa kwa kupitia damu yake.
But he does not believe that, so he's a sinner.
Lakini yaamini hilo, yeye ni mwenye dhambi.
And that church was just a gathering of sinners.
Na katika kanisa letu lilikuwa ni mkusanyiko wenye dhambi.
I became the loneliest loner.
Nikawa mtu mwenye huzuni kabisa.
You know, the loner of all loners. They totally ostracized me.
Na kiukweli kabisa akaanza kunisumbua.
But amazingly, I was able to go to the missionary school back then.
Lakini kwa ajabu nikaenda katika shule ya Biblia wakati huo.
A missionary school run by foreign pastors who were born again.
Nikakutana na missionary. Ni shule ambayo ilikuwa inaongozwa na mchungaji ambaye amezaliwa mara pili.
And there I read the Bible again and again. I got to see these things clearly.
Na hapo nikasoma Biblia tena tena, nikaweza kuviona hivyo vitu kwa ufasaha.
If you say that you're a sinner,
Kama unasema kwamba wewe ni mwenye dhambi,
you're saying Jesus died in vain.
unasema kwamba Yesu Kristo alikufa bure.
Why? Because he died to wash away our sins.
Kwa sababu alikufa ili aoshe dhambi zetu.
If your sins remain,
Kama dhambi zako zimebaki,
you are only saying that Jesus failed.
basi unamaanisha kwamba Yesu Kristo ameshindwa.
Some people say, oh, when you receive forgiveness of sins, you have to see a vision.
Watu fulani wanasema unapopokea msamaha wa dhambi unahitaji kuona maono fulani.
Some people say you have to cry and your runny nose, teary eyes. That's all a fraud.
Watu fulani wanasema unapaswa kulia kutoka na makamasi.
Our sins being forgiven,
Lakini unaposamehewa
they're forgiven at the cross of Jesus.
na kupitia msamaha katika msalaba wa Yesu Kristo pale msalabani, alipomwaga damu yake pale msalabani,
When he shed his blood at the cross, he didn't shed his blood for his own sins.
hakumwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe.
When he received the baptism from John the Baptist, our sins were placed on Jesus.
Alipokea ubatizo kutoka kwa Yohana Mbatizaji. Dhambi zetu ziliwekwa kwa Yesu.
What does it say in Isaiah 53, verse 6?
Inasemaje katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 6?
All we like sheep have gone astray, and everyone has turned to his own way.
Sisi ni kama kondoo tuliopotea na kila mtu ameenda katika njia yake.
And the Lord hath laid on him the iniquity of us all.
Na Bwana ameyaweka juu yake maovu yetu yote.
Who is him? It is Jesus.
Nani? Ni Yesu.
He hath bore our infirmities, and he has
우리의 슬픔을
Amebeba huzuni wetu,
bore our sorrows.
우리 생각하는 징계받아 고난을 징벌 받아서 하나님께 맞아 고난을 당한 하나님.
amebeba simanzi zetu,
And we see that he was receiving the suffering of the punishment of God.
na tuliona kwamba amepokea mateso ya Mungu.
Everyone listen.
그가 찔림은
He was wounded.
우리의 인함이요,
Aliumizwa,
He was wounded for our transgressions.
aliumizwa kwa makosa yetu,
He was bruised,
우리의 죄.
alichubuliwa
was for our iniquities.
kwa ajili ya maovu yetu,
징계를 받음으로 우리가
Through his chastisement,
na kwa kupigwa kwake,
평화를 누리고
the chastisement of our peace was upon him,
na kwa kupigwa kwake,
맞음으로
and with his stripes,
na kwa kupigwa kwake
입었도다.
we are healed.
tumepona.
Amen.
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 여러분의 죄가 십자가에 다 해결이 됐습니다.
All of your sins are taken care of at the cross.
Dhambi zako zote zilisulubishwa pale msalabani.
이걸 믿는 것이 예수를 믿는 겁니다.
Believing this is believing Jesus.
Kuliamini hilo ni kumwamini Yesu.
Amen.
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 성경이 그렇게 말해요.
That's what the Bible tells us.
Na hicho ndicho Biblia inatuambia sisi.
허물을 인함이요,
He was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities.
Alisulubiwa kwa ajili ya makosa yetu, alipigwa kwa ajili ya dhambi zetu,
평화를 누리고 그가 채찍에
The chastisement of our peace was upon him.
na
맞음으로 나음을 입고,
And with his stripes we are healed.
kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
제 길로 갔거늘
All we like sheep have gone astray. Everyone has turned to his own way.
Sisi ni kama kondoo tuliopotea, kila mtu ameenda katika njia zake, na Bwana ameyaweka juu yake maovu yetu sisi sote.
And the Lord hath laid on him the iniquity of us all.
정확하게 얘기하는 구절이 하나 있는데,
There is a Bible verse which is more detailed in this in terms of time.
Na kuna Biblia ambayo inaelezea kiundani kuhusu swala la muda.
Isaiah 44, verse 22.
Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 24 inasema hivyo.
And there it says this.
내가 네 허물을 빽빽한 구름에 사라진 같이 네 죄를 안개에 사라진 같이 도말하였으니 너는 내게로 돌아오라. 내가 너를 구속하리라.
I have blotted out as a thick cloud thy transgression, as a cloud thy sins. Return unto me, for I have redeemed thee.
Inasema kwamba nimeliondoa kama wingu zito, nirudie kwangu.
And here you can see the time.
Hapo unaweza kuona muda.
먼저입니까? 죄를 도말하는 게 먼저입니까?
Which comes first, us returning to the Lord or the Lord blotting out our sins?
Kipi kinaanza kwanza? Ni sisi tumeenda kwa Yesu Kristo au yeye ameziondoa?
The blotting out comes first.
도말이란 말은
Blot out means,
Kuziondoa
it means to paint over and erase.
inamaanisha kufuta na kufuta na kuondoa.
Now, why does it paint over with the blood and erase?
Kwa nini amefuta? Kwa kupitia damu yake.
In the sin offering in Leviticus chapter 4,
Na katika kitabu cha dhabihu za dhambi, kuhusu dhabihu za dhambi kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 4,
안수를 해서 우리 죄를 넘겨가지고
after doing the laying on of hands and the sin is placed on the lamb, it sheds its blood and dies.
unapoweka mikono kwenye kichwa cha mwana kondoo, dhambi inawekwa kwake na anauliwa.
And with that blood,
Na kwa kupitia hiyo damu,
put the blood on the horns of the altars.
na hiyo damu inapakwa kwenye pembe kuu za madhabahu.
What's this about, blood on the horns of the altar?
Hii inamaanisha nini, damu kwenye pembe kuu nne za madhabahu?
When you read the Bible, you have these kinds of questions.
Unaposoma Biblia unakuwa na maswali ya namna hiyo.
And so I put on my glasses and I search.
Basi nikavaa miwani zangu, nikatafuta
Why did they put it on the horns of the altars?
kwa nini wanaweka kwenye pembe kuu nne za madhabahu hiyo damu baada ya kondoo kuuawa.
Why on the horns of the altars?
10번 읽고 20번 읽고 30번 읽었었을 때
And when I read the Bible about 10, 20, 30 times through,
Niliposoma Biblia mara 10, mara 20, mara 30, nikaweza kuona huo muundombinu mzima wa Biblia.
I got to see the structure of the Bible as a whole. But when I read the Bible 40 times, 50 times, 60 times through, the pieces fit together.
Nilipomaliza Biblia mara 40, mara 50, na vitu vikaanza kujileta vyenyewe.
Boom, boom, boom. It was amazing.
Nikaona vitu vya ajabu.
이제 왜 아까 그 얘기했잖아요. 머리 안수를 해야 하느냐 그걸 몰랐잖아요.
Earlier I talked about why I didn't know why they did the laying on of hands.
Hapo mwanzo nilizungumzia kwa nini sikujua walikuwa naweka mikono.
다음에 레위기 16장 21절에 알잖아요.
And then in Leviticus 16:21, I found out the laying on of hands is to put the sin on the lamb.
Na katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 nikatambua kwamba kuweka mikono ni kuhamisha dhambi.
So why do they take the blood of the lamb and put it on the horns of the altar?
Kwa hiyo kwa nini walichukua hii damu na kuipaka kwenye pembe kuu nne za madhabahu?
Why do they do that? Why do they do that?
Kwa nini walifanya hivyo?
And again, I searched the Bible.
Na tena nikatafuta katika Biblia kwa nini.
Why?
찾았는데
And then I found it.
Alafu nikaipata
It's in Jeremiah.
katika kitabu cha Yeremia.
Everyone, do you have Jeremiah?
Kila mmoja una kitabu cha Yeremia.
It's in Jeremiah. What does it say?
Yeremia inasemaje?
Jeremiah 17,
Kitabu cha Yeremia sura 17
verse 1.
mstari wa kwanza.
유다의 죄는 금강석 끝 철필로 기록되되.
The sin of Judah is written with a pen of iron with the point of a diamond.
Nasema dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi.
It is graven upon the table of their heart and upon the horns of your altars.
Imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu.
God recorded sin in two places.
Mungu anaandika dhambi katika sehemu mbili.
Suppose I'm dealing with God,
Fikiria kwamba mimi nahusika, najishughulisha na Mungu.
and suppose I'm a watch salesman.
Anafikiria kwamba mimi ni mtu ambaye ninayeangalia mauzo.
And Pastor Joseph, he buys my watches and he sells them.
Na mchungaji Joseph amenunua saa yangu na ameiuza.
And suppose he took $50,000 worth of watches on credit.
Na afikiria kwamba amechukua dola yenye saa yenye thamani kama dola 50,000 kwa deni.
Then he'll write that in his books and I'll write that down in my books.
Na mimi nitaandika kwenye daftari langu na yeye ataandika kwenye daftari lake.
Oh, you owe me. You took this on credit. You owe me money.
Na kudai umechukua hii kwa deni, si ndio?
That's what's going to happen, right?
하나님은 죄를 다 기록하냐?
So where does God record sins?
Basi wapi Mungu ameandika dhambi?
He records them on the horns of the altars where you give the offerings.
Ameandika kwenye pembe kunne za madhabahu ambapo tunaenda kutoa dhabihu ya dhambi.
Ah, you have sins.
Umetenda dhambi.
Where do we record our sins? On the table of our hearts.
Je, wapi inaandikwa? Katika pembe za vibao vya mioyo yetu.
And whenever we commit sins, we remember the sins on the table of our hearts.
Na kila tunapotenda dhambi, hiyo dhambi inaandikwa kwenye pembe kunne za vibao.
So God, when they kill lambs to give offerings to God,
Basi wanapoua kondoo ili kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi,
with the blood shed from the lamb, they put the blood on the horns of the altars.
hiyo damu wanaichukua na ipaka kwenye pembe kunne za madhabahu.
Leviticus chapter 4.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura 4 inazungumzia kuhusu hayo mambo.
It talks about that in Leviticus 4. Let us open to Leviticus chapter 4,
Tufungue katika kitabu cha Mambo ya Walawi
30절입니다.
verse 30.
sura 4 mstari wa 30.
Let us look at Leviticus chapter 4 from verse 27.
Tuangalie katika kuanzia mstari wa 27.
하나도 부정의 범하여 허물이 있다가
And if any one of the common people sin through ignorance while he doeth somewhat against any of the commandments of the Lord concerning things which are not to be done, and be guilty.
Inasema, na mtu awaye yoyote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia kwa kufanya neno lolote katika hayo mambo ambayo Bwana aliyazuia asifanywe na kupata hatia,
Or if his sin which he hath sinned come to his knowledge, then he shall bring his offering a kid of the goats, a female without blemish, because the wages of sin is death.
akijulishwa hiyo dhambi aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu awe matoleo kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
He is bringing the goat to pay the price of death.
Analeta mwanambuzi kulipa deni lake la dhambi.
And he shall lay his hand on the head of the sin offering.
Na huyo kuhani atanyosha na yeye atanyosha mikono yake kwa huyo mwanambuzi.
Verse 29.
Mstari 29.
He shall lay his hand upon the head of the sin offering.
Naye ataweka mkono wake kichwani mwake wa hiyo sadaka ya dhambi.
And so laying on of hands is to place the sin over.
Na kuweka mikono ni kuihamisha hiyo dhambi.
Like we mentioned in Leviticus 16, verse 21.
Ukiangalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 21 inazungumzia kuhusu kuchinja.
And slay the sin offering at the place of the burnt offering. And verse 30.
지금 번제단 뿔에 바르고
And the priest shall take the blood thereof with his finger and put it upon the horns of the altar of burnt offering.
Na inasema kwamba na kuhani atachukua hiyo damu kwa kupitia kidole chake.
The reason you put the blood on the horns of the burnt altar of burnt offering,
Sababu ya kuchukua hiyo damu na kuipeleka katika hiyo kwenye dhabihu ya kuteketeza, kwa sababu Mungu ameandika dhambi zetu katika sehemu pembe kunne za madhabahu.
because God has recorded our sins on the horns of the altar, but now the lamb is dead, the sin is forgiven.
Na sasa hivi mwanakondoo amekufa na dhambi imesamehewa.
With the blood, he is blotting them out.
Kwa kupitia hiyo damu yake ameziondoa dhambi zote.
Blot out meaning to erase by painting over.
Na kuziondoa inamaanisha ni kuzifuta kwa kupitia damu.
He erased out the records of our sins through the blood of the Lamb.
Amefuta hiyo kumbukumbu ya dhambi zetu kwa kupitia damu ya mwanakondoo.
기록된 모든 죄의 기록을 지우고
The blood of Jesus Christ erased all the records of our sins in heaven.
Na hiyo damu ya Yesu Kristo imefuta dhambi zetu zote huko mbinguni.
Then the records of the sin on the table of our hearts is erased by what?
Na pia hizo dhambi katika kibao cha mioyo yetu zimeandikwa wapi?
There's the records of sin on the table of our hearts. I committed theft. I lied. I've done evil.
Nimedanganya, nimesema uongo.
What is that erased with?
Je, hiyo zinafutwa na nini nazo?
They are erased by faith.
Zinafutwa kwa imani.
This sin,
Hiyo dhambi,
as Jesus was crucified on the cross, he washed them all.
kama vile Yesu Kristo aliposulubishwa pale msalabani, aliweza kuzisafisha zote.
Through believing it, they are washed.
Kwa kupitia kuamini hiyo tumeoshwa.
People who still say that they're sinners,
Watu ambao wanasema kwamba wao bado ni wenye dhambi,
they say they are sinners because they're unable to believe that the blood of Jesus forgave their sins.
wanasema kwamba wao ni wenye dhambi kwa sababu hawawezi kuamini kwamba Yesu Kristo damu yake imewasafisha.
As Jesus was crucified, with his blood, he forgave all our sins.
Na kwa kupitia kusulubishwa kwake damu yake imetusafisha.
If you are unable to realize that, you could only say that you're a sinner.
Kama usipoweza kutambua hayo mambo, unaweza kusema kwamba ni mwenye dhambi tu.
그걸 내가 확인할 수 없기 때문에
Because I could not verify whether I had sins or not.
Kwa sababu siwezi kutambua kwamba nimetenda dhambi au la.
I read the Bible, the Word of God.
Basi mimi nimesoma Biblia, neno la Mungu.
And the Bible says
Na Biblia inasema
that the records of my sins have all been erased.
Kumbukumbu ya dhambi zangu zote zimefutwa.
우리 죄의 기록이 남아있지 않습니다.
That nowhere in heaven remains any records of our sins.
Kwamba hakuna sehemu yoyote mbinguni imeandikwa dhambi zangu.
The most important thing is
Kitu cha muhimu zaidi ni
God does not remember them.
Mungu hakumbuki kabisa.
God does not remember them.
Mungu hakumbuki kabisa.
예레미야 31장 34절.
Everyone, in Jeremiah 31 verse 34.
Kila mmoja katika kitabu cha Yeremia sura 31 mstari wa 34.
Let's read it out loud together.
그들의 죄악을 사하고 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라 여호와의 말이니라.
Thus saith the Lord, for I will forgive their iniquity and I remember their sin no more.
Inasema, ndipo asema Bwana, nitasamehe dhambi zao na uovu wao sitokumbuka tena.
Let us read together.
Tusome kwa pamoja.
For I will forgive their iniquity and I will remember their sin no more, saith the Lord.
Kwa maana nitausamehe uovu wao na sitozikumbuka dhambi zao tena, asema Bwana.
Amen.
Amen.
Does God remember your sins?
Je, kila mmoja Bwana anakumbuka bado dhambi yako?
He does not.
Hapana, hakumbuki.
Why not?
Kwa nini?
Because the judgment of sin is finished.
Kwa sababu hiyo adhabu ya dhambi tayari imeisha pale msalabani.
All of your sins are forgiven.
Dhambi zako zote zimesamehewa.
Recently you watched the Easter cantata, right?
Juzi juzi mmeangalia maonyesho ya Easter Cantata, ndio?
Somebody reports to the high priest.
Na huyo mmoja alienda mpaka kwa kuhani.
The veil of the temple was torn.
Na maandiko yanasema pazia la hekalu likararuka.
The sinful people cannot enter the holy temple.
Na watu wenye dhambi hawawezi kuingia katika hema takatifu.
But the veil was torn from top to bottom.
Lakini maandiko yanasema kwamba pazia lilichanika kuanzia juu mpaka chini.
It means now we can enter in. My sins are washed.
Inamaanisha kupitia yeye dhambi zetu zimeoshwa.
And that's how we also enter into heaven.
Na hivyo ndivyo tunavyoweza kuingia mbinguni.
Amen.
Amen.
Everyone, are you sinners?
Kila mmoja, je, ni mwenye dhambi?
There's nothing as insulting to Jesus as saying that you're a sinner.
Hakuna tusi kama la kumtukana Yesu unaposema wewe ni mwenye dhambi.
Some people say, I'm humble, so I say I'm a sinner.
Watu wengi wanaposema kwamba wao ni wenye dhambi,
That's not humility. You're insulting Jesus.
nafikiri hayo ni mateso, ni kwa sababu pale msalabani Yesu Kristo ameosha dhambi zako zote, wewe unasema bado una dhambi.
Because at the cross, he washed away all your sins. You're saying he didn't wash your sins. You're saying he failed to wash away your sins.
Unasema kwamba Yesu hajaosha dhambi.
That's what you are saying.
Unasema hicho ndicho unachokisema.
Amen.
Amen.
Amen, everyone.
Amen kila mmoja.
Now,
Sasa
God's been illustrating about Jesus since Genesis.
Mungu ameelezea kuhusu Yesu tangu kwenye Agano la Kale.
It's amazing.
Ni jambo la ajabu.
God had recorded all about how Jesus would come and die and forgive all of our sins.
Na Mungu ameandika kila kitu namna gani Yesu Kristo angekuja na kutuokoa kutoka kwenye dhambi.
And Jesus came 2,000 years ago.
Na Yesu Kristo alikuja miaka 2000 iliyopita.
Through being baptized by John the Baptist, all sins were placed on Jesus.
Na akaja akabatizwa na Yohana Mbatizaji, dhambi zetu zote ziliwekwa kwake.
At the cross, he shed his blood, was punished for all our sins, and he died.
Na dhambi zetu zilisulubishwa zote pale msalabani na akafa.
Everyone, do you know what's the highest punishment allowed by the law?
Je, kila mmoja unajua ni adhabu kubwa sana katika sheria?
It's the death penalty.
Ni adhabu ya mauti.
In trial, the prosecutor makes a request.
Na katika kesi huyo ambaye
The prosecutor does not want to say death penalty.
na katika kesi yoyote huyo anayemhukumu mtu hataki mtu fulani apate hiyo kesi ya mauaji, apate adhabu ya mauaji.
Therefore, to protect the society, I request that you give the defendant the highest punishment allowed under the law.
Basi ndio maana nasema kwa ajili ya kuweza kuilinda jamii, naomba umpe adhabu kubwa.
The highest legal punishment is the death penalty. Is that right?
Na katika adhabu zote adhabu kubwa ni ya mauti, si ndio?
Then let me ask you.
Na acha nikuulize.
Suppose I killed one person, for that I'll receive the death penalty.
Nafikiria kwamba nimeua mtu mmoja na mimi napaswa nipate adhabu ya mauti, si ndio?
Is that right? You know, in court, that's what they'll do, right?
Na hicho ndicho atakachofanya.
What happens if you kill two people?
Vipi kama ukiua watu wawili?
Do they raise you up and kill you again the second time?
Je, wanakuua, wanakufufua afu wanakuua tena mara pili?
No, the highest punishment is the death penalty.
Hapana, adhabu kubwa ni adhabu ya mauti.
So whether you kill one person, death penalty. Whether you kill two people, death penalty.
Haijalishi umeua watu wangapi, mtu mmoja, mtu mmoja, watu wawili, umeua mamia ya watu, lakini adhabu kubwa ni adhabu ya mauti.
Even though you kill 100 people, death penalty. Is that right?
Niko sahihi?
Is that right? There's a man named Eichmann from Germany. He killed many Jews.
Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Eichmann ambaye aliwaua watu wengi Wayahudi.
And there's nothing bigger than the highest legal punishment, the death penalty.
Hakuna adhabu kubwa aliyopewa zaidi ya mauti.
The person who received the forgiveness of sins and he was in prison with Pastor Kim Ki-sung, he's the one who gave him the forgiveness of sins book.
Na huyo mtu ambaye alipokea msamaha wa dhambi alikuwa na Pastor Kim Ki-sung, alikuwa gerezani.
He was a soldier and he took a gun and got 16 real bullets.
Yeye alikuwa ni mwanajeshi. Alikuwa na risasi 16 kwenye bunduki yake na akaua watu 6.
And then he killed 6 people. And he received the death penalty.
Na akapokea hiyo hukumu ya dhambi.
And his sins were finished.
Na dhambi zake zilikuwa zimeisha.
That's what happened. There is no punishment greater than the death penalty.
Baada ya hapo hakuna adhabu kubwa zaidi ya mauti.
There is no greater punishment than the death penalty. Even though the sins of the whole universe is put upon Jesus, there is no punishment greater.
Na hakuna adhabu kubwa zaidi ya mauti. Hata dhambi zote zingewekwa kwa Yesu Kristo, kulikuwa hakuna adhabu kubwa zaidi ya hiyo.
And therefore, at the cross, Jesus forgave all of our sins and was crucified.
Na ndio maana pale msalabani Yesu Kristo akasamehe dhambi zote na akasulubishwa.
Therefore, the punishment for all sins is finished.
Na hiyo adhabu kwa ajili ya dhambi zetu zote imeisha.
And then God tells us that we are righteous.
Na ndio maana Mungu anatuambia kwamba sisi ni wenye haki.
Amen.
Amen.
He tells us that we are holy.
Na ndio maana anatuambia kwamba sisi ni watakatifu.
Romans chapter 3, verse 23.
Kitabu cha Warumi sura 3 mstari 23.
For all have sinned and come short of the glory of God, being justified freely by his grace.
Kwa maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa kupitia neema yake.
Being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus.
Wanahesabiwa haki bure kwa kupitia ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
The horns of the altars, you put the blood of the Lamb on it to erase the record of sin.
Na katika hizo pembe kumi za madhabahu unapaka damu ili kuweza kufuta hizo dhambi.
And the sins in our hearts are erased by faith.
Na hizo dhambi ambazo zipo ndani ya mioyo yetu zinafutwa kwa imani.
Even though you remember your sins, even though it's true that you have stolen, it's true you have lied, it's true you've done evil, but
Ingawaje bado unakumbuka dhambi yako. Ingawaje umesema uongo, ingawaje umeiba, ingawaje umefanya uovu, lakini
Jesus received the punishment for all these sins.
Yesu Kristo amepokea adhabu kwa ajili ya dhambi hizo zote.
The judgment for all my sins were finished at the cross.
Adhabu ya dhambi zangu zote zilimalizwa pale msalabani.
And like the scripture says, God says you are justified.
Na ndio maana kama vile maandiko yanavyosema, Mungu anasema kwamba huyu ni mwenye haki.
For all have sinned and come short of the glory of God,
Kwa maana watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu.
being justified freely by his grace.
Wanahesabiwa haki bure kwa kupitia neema yake.
Being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus.
Wanahesabiwa haki bure kwa kupitia neema yake iliyo katika Kristo Yesu.
God is saying, by the grace of Jesus freely, telling Pastor Ock Soo Park, you are justified.
Kwa kupitia neema ya Yesu Kristo bure. Mpaka pia mchungaji Park wewe umehesabiwa haki.
Pastor Joseph, you are also justified.
Mchungaji Joseph pia umehesabiwa haki.
Sister here, you are justified.
Dada uliokuwa hapa pia umehesabiwa haki.
Brother, you too are justified.
Ndugu uliokuwa hapa pia umehesabiwa haki.
That sister in the back, you're also justified.
Na pia dada aliyekuwa nyuma pale amehesabiwa haki.
Is that right?
Je, nipo sahihi?
He says you are justified.
Anasema kwamba umehesabiwa haki.
Then you are righteous.
Na wewe ni mwenye haki.
Everyone, if you say that you're a sinner,
Kila mmoja kama ukisema wewe ni mwenye dhambi,
that's the sin of insulting the cross.
hiyo ni dhambi ya kutukana msalaba.
He's forgiven them all.
Amewasamehe wote.
And if you say you're a sinner, you're calling the cross a failure.
Lakini kama ukisema ni mwenye dhambi, unauita msalaba umeshindwa.
I believed
Mimi naamini
that the blood of the cross forgave all my sins.
damu ya msalaba imeosha dhambi zangu zote.
God said in the Word, I have blotted out like the thick clouds.
Maandiko yanasema kwamba ameliondoa kama wingu zito.
I have blotted out your sins like the clouds. I return unto me, for I have redeemed thee.
Dhambi zako nimeziondoa kama wingu zito, nirudie kwangu mimi.
Which comes first, the blotting out or the returning?
Je, nini kinatangulia, kuliondoa au sisi kwenda kwa Bwana?
The blotting out came first.
Maandiko yanasema kuliondoa imetangulia.
He blotted out our sins.
Ameondoa dhambi zetu zote.
He has already made you righteous.
Amekufanyia wewe kuwa mwenye haki.
He has already sanctified you.
Tayari amekutakasa.
Therefore, return.
Kwa hiyo rudi.
Amen.
Amen.
Believing this is it.
Kuamini hiyo ndiyo hivyo.
Many churches today, many pastors,
Makanisa mengi siku hizi, wachungaji wengi
they misunderstand the Bible.
wanashindwa kuelewa Biblia.
And even though Jesus forgave our sins, they say that they're sinners.
Ingawa Yesu Kristo amesamehe dhambi zao, bado wanasema kwamba wao ni wenye dhambi.
Then what's the point of Jesus dying on the cross? That's insulting the cross.
Huko ni kutukana msalaba.
Do not be deceived.
Usidanganyike.
The Bible,
Biblia
it says that God made us righteous.
inasema kwamba Bwana ametufanya sisi kuwa wenye haki.
He blotted our sins out.
Ameziondoa dhambi zetu.
I believe that Bible,
Mimi naamini hiyo Biblia.
and I give thanks to God.
Na pia namshukuru Mungu.
Everyone, are you still a sinner?
Je, kila mmoja bado wewe ni mwenye dhambi?
Raise your hand if you're a sinner. Raise your hand.
Nyosha mkono wako kama bado ni mwenye dhambi.
Raise your hand if you have sins.
Kama una dhambi, nyosha mkono wako.
We were dirty sinners.
Sisi tulikuwa wenye dhambi wachafu,
But by the blood of Jesus, we were washed as white as snow.
Lakini kwa kupitia damu ya Yesu Kristo tumeoshwa, tumekuwa weupe kama theluji.
It's not that I did something.
Sio kwamba tumefanya kitu fulani, lakini ni Yesu amefanya kitu.
Jesus did it. All you labor, heavy burden, come unto me.
Enyi nyote mnaosumbukiwa na mizigo mizito, njooni kwangu, nami nitawapa pumziko.
I will give you rest. Hallelujah.
Haleluya.
We believe this amazing truth.
Tunaamini huu ukweli wa ajabu.
I am so moved that I can speak this in front of you.
Nimeguswa sana kwamba naweza kuongea ya maneno mbele yenu.
The clear thing is, I share these words to people until now.
Nimekuwa nikishirikiana na watu maneno haya mpaka sasa hivi.
There are many people still today crying and begging for their sins to be forgiven.
Lakini watu wengi bado wanalia na kuomba wasamehe dhambi zao.
Jesus says he remembers our sins no more.
Yesu Kristo anasema samehe dhambi zako tena, tayari umesamehewa.
He says your sins are forgiven. It's because they don't know the Bible.
Ni kwa sababu hawajui Biblia.
Everyone, have you all become righteous?
Je, kila mmoja mmeweza kufanyika kuwa wenye haki?
Yes, thank you.
Ndiyo, asante.
그리고 기쁜 날 기쁜 날
And
Alafu
주 나의 죄 다 씻은 날.
happy day, happy day when Jesus washed my sins away.
hapo unaweza kuimba sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Hallelujah. I praise the Lord. Let us pray.
Tuombe.
Our Holy Father God, we thank you.
Mungu Baba mbinguni, tunakushukuru.
In the Bible, there are mates.
Katika Biblia kila neno linashabiana, lina mwenzake.
We did not know that, and all we cared about was trying hard to keep the law.
Hatukujua hilo, tulichokuwa tunajaribu ni kuishika sheria.
But tonight, to all of us, may us be filled with the Holy Spirit
Lakini leo usiku sisi wote tukajazwe na Roho Mtakatifu.
and have us believe that through the blood of the cross, our sins were all forgiven.
Na pia tukaweze kuamini kwa kupitia kazi ya msalaba dhambi zetu zote zimesamehewa, na tuweze kutukuza kwa furaha.
And let us praise you with joy. And with our forgiveness of sins, may us give glory to you, God.
Na baada ya kusamehewa dhambi tuweze kukupa utukufu Mungu.
We thank you, Lord.
Asante Bwana.
In the name of Jesus Christ, we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
Thank you very much, everyone.
Asante kila mmoja.